Tunaendelea msikilizaji, karibu sana kwenye msimu wa pili, sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi yetu nzuri iitwayo The Return of Mocko, Kurudi kwa Mocko, ikiwa ni mwendelezo wa simulizi inayokwenda kwa jina la Muuaji Mwenye Tabasamu. Tulikuwa na msimu wa kwanza, na katika msimu wa kwanza sehemu ya 10 mwishoni kabisa tulishia kati Majidi alikuwa anakutana na mtaalamu Mocko mara baada ya kupigiwa simu na mtu wa kuitwa Jack, ambaye baadaye alikuja kugundua kwamba ni Mocko aliigiza sauti ya Jack na kumwahadaa Majidi mpaka akakutana. Wewe ni nani na kwa nini umemteka mtu wangu? Je, unataka mazungumzo ya amani au unataka tumalizane kiume? Vyovyote kwangu mimi shwari, ndio maana niko kamili gado. Kwa maana nimejiandaa kivyovyote vile. Si unaona ile begi hapa? Lina noti za kutosha na pia hata mkono wangu pia uko ngangali kabisa kukabiliana na wewe. Nipe chaguo. Sihitaji mazungumzo ya amani kati yangu na mimi na wewe, bro. Nipo hapa kuhitaji roho yako, tuna si vinginevyo. Alijibiwa ni yule yule mtu wa siku zote, juzi, jana na leo na kesho. Mocko muuaji mwenye tabasamu. Karibu kama unaweza ichukue tu, lakini kabla ya yote mwachie Jack aondoke zake, kisha tubaki wawili, uvuje jasho kuichukua roho yangu. Kwa kiamini pasi na uoga wote ule, Majidi akajibu. Jibu hilo likamfanya Mocko kuangua kicheko. Ajabu ni kwamba alicheka vile vile kama ambavyo Jack anavyocheka. Ina maana Ufal ameigiza sauti ya Jack? Alijiuliza Majidi. Ni jambo tata lilokuwa limemfanya kushtuka na asiamini kabisa masikio yake. Ilikuwaje, ikawaje na itakuwaje? Basi twende pamoja katika sehemu ya kwanza kabisa. Tulikuwa tumeanza msimu wa pili wa simulizi ya The Return of Mocko, yani kurudi kwa Mocko. Mtunzi ni Alexis wa Milazo, msimuliaji ni mimi Director Owen kutoka hapa Simulizi Mix. Endelea kubaki na mimi kujua mengi yaliyojiri. Nikumbushe tu kwamba ndani ya SMX hapo, hiyo ni Android application inapatikana pale Play Store. Uko ndani unaipata simulizi mpaka mwisho na nyingine nyingi tu. Kama unatumia iPhone basi tucheke kupitia 0677 062 012. Tuendelee kujua nini kilijiri katika simulizi hii tamu iitwayo The Return of Mocko. Alirudi nyuma hatua kadhaa, kijio chembamba kikiwa kinamtoka, mapigo ya moyo wake nayo alikuwa anamwenda mbio kweli kweli. Karibu, Mocko alisema. Sauti ilikuwa ni ile ile ya jamaa aliyefahamika kwa jina la Jack. Hapo ndipo Majidi alipofahamu kwamba alikuwa ameingia choo cha kike. Alifikiri kwenye simu alikokuwa anazungumza na Jack, kumbe ilikuwa sivyo. Ni mtu mwingine ambaye alikuwa ameamua kuiga sauti ya jamaa huyo ambaye alimkubali katika mambo yake. We ni nani? Majidi akauliza kwa hofu sana. Naitwa Mocko, muuaji mwenye tabasamu. Kama umauti usingeukuta endapo kama usingembugudhi mdogo wangu. Nageuka mbogo pindi ninapokuwa nimeona mdogo wangu anakuwa ameonewa. Nimerudi kwa ajili ya watu kama ninyi. Hivyo utakufa huku. Hivyo utakufa huku ukiteseka. Alijibu Mocko papo hapo ndani ya sekunde chache baada ya kuweka utuo juu ya maneno hayo ambayo alikuwa ameongea kwa kujiamini sana. Alimpiga risasi ya begani, akampiga pia risasi ya mguu wa kushoto. Hapo Majidi hakuwa na ujanja, alishuka chini huku akiwa analalamika maumivu. Kwa kuwa roho nzuri, huruma ni kitu ambacho Mocko hakuwa nacho tena. Hivyo alimfuata pale pale chini kwa ujasiri pasipo hata punje ya huruma. Alichomoa kisu chake kisha akamchoma jichoni. Kisu hicho akakizungusha ndani ya jicho kisha akachomoa, huku kikiwa kimetapakaa damu na uteute wa jicho hilo hilo ambalo lilikuwa limeharibiwa vibaya sana. Niue tu, niue, nimalize kaka, malizie, Majidi alisema huku akilia kwa hisia kali sana, lakini Mocko tayari alikuwa ameondoka eneo hilo la tukio baada ya kutekeleza unyama huo. Hali ya hofu na mashaka ilikuwa imetoa sugu moyoni mwa Inspector Stefano. Ukweli wa mambo, takwa la mkuu wake lilimfanya awe roho juu juu kiasi cha kukosa hata lepe la usingizi. Aliwaza mengi sana ndani ya moyo wake, nayo ikawa ni hali tata ambayo ilikuwa imemnyima furaha. Kumbuka msikilizaji, tuko upande mwingine wa simulizi na sio katika tukio la Mocko. Aliona mambo makuu mawili yako mbele yake. Jambo la kwanza, kupotea ajira, na jambo la pili lilikuwa ni kuangukia umauti. Kwa maana kwamba endapo kama atashindwa kupeleka kile kitambulisho alichokuwa amekiokota, basi huenda sakata la kufukuzwa kazi likamwangukia. Lakini pia endapo kama atampelekea alafu mhusika akagundua kwamba yeye ndiye ambaye alikuwa amekiokota ndiye aliyempelekea IGP, mengi sana yangeweza kuibuka na mwisho wa siku atambulia kifo.
Kumbuka huyu Stefano ndiye ambaye alikuwa ameokota kitambulisho kwenye mauaji ya inspector yule ambaye alikuwa anafuatilia hii kesi akishirikiana na IGP. Mambo yalikuwa ni mengi sana kichwani kwake kiasi kwamba alijikuta akiwa na data. Bongo kulishindwa kabisa kuchanganua mambo tele ambayo alikuwa amesheheni kichwani mwake. Basi hitimisho la yote, aliona kwamba ni heri kuepusha shari, hivyo akaamua kujipiga risasi ya kichwa usiku huo huo, na huo ndio ukawa mwisho wa maisha yake inspekta huyo. Asubuhi ilipokucha, majirani walikusanyika nje ya chumba anachoishi. Askari huyo alikuwa bado hajajijenga kiuchumi, kwa hiyo bado alikuwa anaishi kwenye nyumba ya kupanga. Mlio mkali uliokuwa umetokea nyakati zile za usiku ulipelekea kutia hofu kwa baadhi yao. Hivyo alibisha hodi kwenye chumba cha askari huyo, lakini mlango haukufunguliwa ingawaje ulikuwa umefungwa kwa ndani. Wasiwasi wangu atakuwa alijipiga risasi, usidhani kama bado atakuwa yuko hai. Akama vipi basi mlango uvunjwe tu. Hatuwezi kufanya lolote ile jamani. Wapigiwe tu simu askari waje hapa, wao ni mashuhuda ili tukio. Kwa aina ya ule ugomvi si rahisi kuvumilia ise. Mwamba alichoka sana ngebe za yule mwanamke yani. Ah, kweli bwana. Mwanamke mtata sana yule yani, kila siku lazima aje kumpigia kelele hapa yani. Ah, siri ya mtungi bwana ijuae kata. Huenda naye pia alikuwa na matatizo yake bwana pia. Hapana, asema vijana lazima tuwe tunaangalia na aina ya wanawake wa kuzaa nao aise. Wengine ni nuksi kabisa yani. Na inasemekana Kamanda Stefano alikuwa anampa yule mwanamke kila mwisho wa wiki shilingi 200,000 ya matunzo kwa mtoto. Ikitokea akimwambia kwamba wiki mambo ni magumu, anaanza balaa. Yaani anamjazia watu hovyo yani. Ama kweli mapenzi hayana mwenyewe. Ingawa sina imani kama eti atakuwa amejiua tu kwa sababu ya yule mwanamke. Ukweli siku zote haujifichi, utajua tu kama kisa ni yule mwanamke au ni mambo magumu tu kazini kwake huko. Mazungumzo yalikuwa mengi sana msikilizaji. Kila mmoja alikuwa anahisi kivyake ndani ya ubongo wake. Lakini wakati minong'ono ikiwa imeshika hatamu, ghafla gari la polisi likawasili mara hapo. Wanateremka askari watatu wakiwa na gwanda zao huku mbavuni mwao wakiwa na bunduki aina ya MK14. Waliwasalimu watu hao waliokuwa wamekusanyika mara hapo. Kisha kamanda mmoja akawa ameusogelea mlango wa chumba kile cha marehemu Kamanda Stefani, akanyonga kitasa na kusukuma, mlango haukufunguka. Akatoka kwenye mlango huo na kumwita chemba mmoja kati ya mashuhuda waliokuwa wako mara hapo. Habari yako mzee? Kamanda akamsabai shuhuda huyo. Ni nzuri tu kamanda, alitikia. Wewe ni mwenyeji mtaa huu? Ndio, mzao kabisa yani. Unaitwaje huu mtaa? Chakula bora. Mlango umefungwa kwa ndani. Mtoa taarifa anadai kuna mlio ambao risasi ulikuwa umesikika nyakati za usiku, hivyo wasiwasi ni kwamba kuna mauaji yametokea humo ndani. Sasa kabla hatujafika hatua ya kuvunja mlango kisha tufanye majukumu yetu yaliyo mbele yetu, unamfahamu labda muhusika wa kile chumba? Ya. Tena ni mwenzenu kabisa. Una magani mzee kusema hivyo? Maana yangu ni kwamba mwenye kile chumba naye ni askari. Tunamfahamu kwa jina la Kamanda Stefano. Nini? Hebu subiri kwanza. Nitahitaji tena ushirikiano wako hivi punde. Sawa, karibu tena kamanda. Taarifa kwamba anayehisiwa kufa ni kamanda mwenzao inamshtua sana kamanda huyo. Ghafla anasitisha mazungumzo na raia huyo, anaelekea kuvunja mlango. Alipofika alipiga teke moja takatifu, mlango ukatii. Ulifunguka huku ukiwa unang'oka bawaba moja. Mungu wangu. Kamanda alishtuka baada ya kuona mwili wa askari mwenzao ukiwa uko kitandani huku kichwa chake ikiwa kimesambaratika huko. Amejiua? Alijiuliza kamanda huyo huku akiwa anawatizama askari wenzake ambao alikuwa ameambatana nao. Wakati huo simu yake iliita, alichomoa mfukoni na kutizama, akagundua mkuu wake ndiye ambaye alikuwa anampigia. Haraka sana akapokea. Mkuu, heshima yako. Kumekucha salama, ila kuna habari ya mauaji. Sauti ya IGP Makalinga ilisikika kwa mbali ikiwa inampa taarifa kamanda huyo, lakini kabla hajamaliza kusema kamanda huyo akadakia. Mkuu, ndio niko hapa eneo la tukio. Ukweli uko hivi, Inspector Stefan amepoteza maisha, tena inaonyesha kwamba amejiua kwa kujipiga risasi. Ah, kweli ya kweli hayo usemayo? Amini ninayokuambia mkuu, Stefani hatuko naye. Sawa, mbele yake nyuma yetu. Jina la Bwana lihimidiwe. Sasa basi nisikilize kwa umakini kamanda. Hakikisha kwamba unapekua chumba chake kwa umakini mkubwa sana. Kuna kitambulisho ambacho ukitakipata achilia mbali na kitambulisho chake mwenyewe. Ukikipata njoo nacho hapa makao makuu. Sawa mkuu, nimekuelewa. Simu ilikatwa, msako ukawa umeanza kufanyika. Ni baada ya taratibu za kupeleka mwili mochwari kufanyika. Upande mwingine ni ndani ya hospitali kuu ya taifa Muhimbili, wodi ya Mwaisela.
Majid alilazwa yuko hoi taabani. Amepoteza fahamu, kila kona ya mwili wake alikuwa amezungushiwa bandage. Jopo la vijana wake lilikuwa limezunguka likiwa linamjulia hali mtu wao wa muhimu sana akiwemo Jack. Jamaa ambaye Moko alitumia sauti yake kumuingiza ndani ya 18 zake. Hawakuwa wao peke yao, wazazi wake pia walikuwepo. Aisiye funza na mamae. Hiki ndicho kinachoendelea sasa kwa kijana wetu. Ah, dunia ya damu mke wangu. Atapona kweli? Hilo ni swala la Maulana peke yake kujua kama kijana wetu atapona au atakumbwa na umauti. Ah, simanzi, majonzi vyote kwa pamoja vilitanda wodini. Watu wa karibu na kijana Majidi walikumbwa na hali ya upepo wa maumivu moyoni mwao. Wakati hayo yakiendelea, taharuki za hapa na pale zikiwa zimeshika kasi upande wa IGP na huku ndugu wa jamaa wa karibu wa Majidi na kwingineko Damos alikuwa anaingia kwenye ile kumbi ya starehe ambayo tukio la kifo cha Ambrose Donald kilipokuwa imefanyika. Uwezo wake wa ubongo na macho yake yenye lenzi ya kutambua jinsi ambavyo hali ilivyokuwa imetokea yalileta matokeo chanya. Alijua jinsi Ambrose alivyokuwa ameingia ndani ya ukumbi ule, akajua jinsi muuaji alivyokuwa ameingia hadi mahala alipokuwa ameketi na kutekeleza mauaji ambapo alikuja kubaini kwamba muuaji ni mwanamke. Hapo sasa tabasamu bashasha likawa limetawala usoni mwake. Akaamini kazi ambayo alikuwa amepewa na kwenda kutamatika, akiamini kwamba sio kazi ngumu kumkamata muuaji huyo. Lakini wakati tabasamu hilo lilikuwa limeendelea kutawala usoni mwake, ghafla lilipotea baada ya kumwona Inspector Jazi Mpomolelo naye akiingia ndani ya ukumbi huo. Damosi akawa amemkazia macho, alihisi labda amemfananisha si yule Inspector Jazi Mpomolelo, licha ya kwamba alikuwa ni yeye mwenyewe. Ina maana amekuja huku au nimemfananisha? Kama atakuwa ni yeye basi ama zake ama zangu, alisema kimoyomoyo Damosi huku akiwa na hema kwa kasi ya ajabu sambamba na kukunja uso wake kwa hasira. Kwa nini? Wana ugomvi gani wa jamaa? Mambo yanazidi kuwa moto. Hebu endelea kubaki na mimi katika sehemu ya kwanza hii ya msimu wa pili, simulizi ya The Return of Mocko. Alexis wa Milazo kwenye kalamu, director Owen nyuma ya maiki. Ewa, ni yeye. Sasa basi, ama zake ama zangu, lazima jambo langu litimie. Alitikisa kichwa chake ishara ya kukubali jambo fulani. Alifunga zipu briefcase yake, akashusha kofia nusu ya uso wake, kisha akanyanyuka kwenye kiti alichokuwa ameketi, akapeleka mkono kwenye glasi ambayo ipo juu ya meza, akamalizia kinywaji ambacho kilikuwa kipo ndani yake. Alikunywa funda mbili, akashusha glasi mezani na saka ametoka ndani ya kumbi hiyo night club. Akiwa ndani ya lift akashuka chini. Moyo wake ulikuwa ni mwingi wa furaha. Alijikuta akifurahia safari ya nchini Tanzania. Hivyo alikula kiapo cha kumaliza Jazi Mpomolelo kama alivyokuwa ametamani siku nyingi kufanya hivyo. Lakini kumbe wakati Damos anawaza jambo hilo huku akiwa ndani ya lift ya kumbi ya night club, huku ndani nako Inspector Jazi Mpomolelo alikuwa na wasiwasi baada ya kupishana naye. Alijiuliza kama ni yeye au amemfananisha. Lakini hata hivyo jambo hilo hakutaka kuliwekea moyoni moja kwa moja. Akaamini kwamba atakama tu wala Damos kwa hali aliyokuwa nayo hawezi kufunga safari ndefu kutoka nchini Zimbabwe kuja nchini Tanzania. Masaa yalizidi kwenda, hatimaye jioni sana Majidi akarejesha kumbukumbu zake, na jina la kwanza kutamka baada ya kurejesha kumbukumbu lilikuwa ni jina Moko. Jopo la madaktari lilikuwa limemzunguka lilifurahia kuona jambo hilo. Wakati huo huo muda wa watu husika kuwaona wagonjwa wao ulikuwa umesharuhusiwa. Wazazi wake wawili wa kijana Majidi waliingia wodini, mioyo yao ililipuka baada ya kuona kijana amefumbua macho. Majidi mwanangu, pole baba, utapona tu. Sauti ya mamake iligonga ngoma ya masikio ya Majidi. Sauti hiyo iliyokuwa imejaa huzuni kubwa ndani yake ndio iliyokuwa imeshika hatamu. Hivyo hivyo mzee naye hakuwa nyuma kumpa moyo na matumaini kibao, lakini Majidi upande wake alikata tamaa kabisa ya kuishi. Alilalamika mwili wake wote kufukuta maumivu ambayo kiasi kwamba yalimfanya tamani afe ili kuweza kuepuka kikombe hicho cha mateso. Kwa sauti yenye maumivu makali ndani yake huku akisitasita, Majidi aliongea. Nendeni mkamtafute binti mmoja anaitwa Rebecca. Huyu ni mtu niliyemkosea sana. Nimemfanya dunia aione chungu na kila ubaya nimemtendea. Hakika mimi ni mkosefu mkuu kwenye maisha yake. Basi nendeni mkamtafute kisha mniombe msamaha.
Alisema Majidi wakati huo kasi ya kupumua ikiongezeka polepole. Ghafla kaanza kuhema haraka haraka sambamba na kukohoa mfululizo. Makohozi yaliyotoka kinywani mwake kulikuwa na damu. Hali hiyo ilizidi kuzua hofu kwa wazazi hao, ikabidi mama yake atoke wodini mbio mbio akaenda kumuita daktari. Na ndani ya dakika mbili tu alirejea akiwa sambamba na daktari, lakini hali aliyoikuta wodini ilikuwa tofauti na ile ambayo alikuwa ameiacha. Alimkuta mumewe akiwa ameulaza uso wake kwenye mwili wa mtoto huku akiagulia kilio cha kwikwi. Amekwenda, alitamka kwa ufupi baba yake Majidi, huku uso wake ukiwa na simanzi tele. Dokta huyo aliyekuwa amekuja wodini hakuwa na jambo jingine la kufanya zaidi ya kumfunika shuka mwili mzima, kisha kuwapa pole kwa msiba uliowakuta. Hatimaye Majidi anauawa. Ilikuwa ni vigumu sana kupona kutokana na aina ya majeraha aliyokuwa amepata. Taarifa ya kifo chake inashtua mitaa yote ambayo alikuwa akiogopwa. Hakuna aliyekuwa ametikiswa na kifo chake isipokuwa wengi wao walikuwa na shukuru Mungu kwa kuondolea kikwazo hicho. Jambo la kushangaza zaidi, wengi wao walitamani kujua nani aliyefanikiwa kumuua, kwani tayari walikuwa na tetesi Majidi kupigwa risasi kisha kulazwa hospitali. Hali hiyo ikapelekea watu wao kumwombea dua mbaya ili auawe. Hivyo kitendo cha kusikia kifo chake wakasadiki kwamba Mwenyezi Mungu aliweza kuyajibu maombi yao. Hakika nyuso zao zikajawa na tabasamu murwa, huku ikiwa ni majonzi upande wa wale vijana ambao walikuwa wakisimamiwa na mtu huyo. Si upande wao pekee, bali hata wazazi wake nao pia waliguswa na kifo cha mtoto wao, licha ya kwamba alikuwa mtukutu na mtu asiyekuwa na maana kabisa kwa raia. Lakini leo mwamba amezama chini, huku aliyesababisha umauti wake akiwa ni Mocko, muuaji mwenye tabasamu. Chanzo cha umauti wake ni yeye kumfanyia ubaya Andrea, jambo ambalo Mocko hapendi kabisa litokee, na ndio maana aliamua kutoroka gerezani huko nchini Zimbabwe ambako alikuwa akitumikia kifungo chake cha maisha. Sababu kuu ya kutoroka ni kuja nchini kuwavutisha pumzi ya mauti wale wote waliohusika kwa namna moja ama nyingine kumnyang'anya mali ambazo alikuwa amemwachia. Ni mali ambazo alizipambania kwa jasho na damu kuzitoa kwa maharamia ambao nao waliwafanyia dhuluma wazazi wao. Usiku ulipoingia ni muda ule ule ambao walikubaliana, basi Inspector Jazz alijiandaa kwa ajili ya kuelekea mahala walipokuwa wamekubaliana kukutana na Majidi, huku akiwa na mtu anayemhitaji. Ingawa alishangaa kutwa nzima kimya kutanda, hakuna simu wala ujumbe wa maandishi uliokuwa umeingia kwenye simu yake kutoka kwa Majidi. Jambo usilolijua ni sawa na usiku wa giza, na ndivyo ambavyo unaweza kusema Jazz hakuwa na taarifa yoyote ile kuhusu kifo cha Majidi. Hivyo alijiandaa ili aende kumsubiria mara pale. Alipokuwa tayari, alitoka ndani ya hoteli ile, alizama ndani ya gari lake, kisha safari ya kuelekea huko ikawa imeanza. Alipofika hakukuta mtu yoyote yule. Hapo sasa ikabidi ampigie simu. Simu iliita bila kupokelewa. Akarudia tena, hatimaye ilipokelewa, akawa anasikia sauti ya vilio. Kuna nini tena? Alijiuliza kwa mashaka. Wakati huo huo kuna sauti ilikuwa ikimwitikia. Haikuwa sauti ya Majidi, ilikuwa ni sauti ya kike. Sauti ile ikasema, mwenye simu amefariki, watakutaarifu wenzako. Amekufa? Jazz akauliza kwa sauti ya juu, ikiwa muda huo huo simu ilikatwa. Akawa amebaki na maswali kibao. Inawezekana vipi afe baada ya kumpa huo mchongo? Na je, aliyekuwa muuaji ni yule yule wa siku zote au kifo chake ni cha sababu nyingine? Majibu alikosa. Huku akiwa amepoa mithili ya maji ya mtungini, alizama ndani ya gari lake akatoweka mahala hapo, huku akiwa na maswali mengi alikosa majibu yake. Kesho yake asubuhi alipenda sana kujisomea taarifa hususan za magazetini. Alifanya hivyo na kujua kiundani nchi ya Tanzania, jiji la Dar es Salaam kwa ujumla. Habari za nchi hii alitamani sana kuzipata, hivyo ndo maana alikuwa ameweka oda kila siku asubuhi anatoa magazeti mawili yenye habari za uhakika zisizokuwa za kubanza. Leo hii asubuhi na mapema anapokea gazeti lenye habari kuu ambayo ilikuwa imeelezea kuhusu operation Kabambe ya kutokomeza madawa ya kulevya nchini. Lakini pia mbali na habari hiyo, kulikuwa na habari nyingine ambayo ilikuwa imeandikwa kwa utashi, maandishi makubwa yaliyosomeka: Simba wa ardhi hatimaye amelazwa. Muuaji mwenye tabasamu anahusishwa na kifo chake. Hiyo ikawa ni taarifa tata ambayo ilikuwa imemshawishi Inspector Jazi Mpomolelo kutaka kujua kwa undani zaidi Kwani habari hiyo ilikuwa imenakshiwa na picha ndogo iliyokuwa inamuonyesha Majidi. Akataka kujua imekuwaje Majidi ameuawa. Alisoma kwa kina na hatimaye akapata kujua kwamba Majidi ameuawa kwa kupigwa risasi, lakini pia akaona dokezo la muuaji mwenyewe alikuwa anahusishwa kwenye kifo chake. Kufuatia taarifa hiyo aliyokuwa ameisoma na aina ya kifo alichokuwa amekufa Majidi, moja kwa moja akaamini kwamba Guza ndiye aliyemuua, kwani alishatambua toka awali kwamba Guza hugeuka mbogo kwa mtu yoyote ambaye atathubutu kumgasi mdogo wake. Hivyo akahisi hata yeye kifo kipo tu karibu yake sana. Hofu ya kwamba yamkini Moko ameshajua kwamba yeye ndiye aliyemtuma kazi hiyo, hivyo atawajibika. Ukakiwa na wasiwasi kibao, akaseti mitambo akawasiliana na mkuu wake huko jijini Harare nchini Zimbabwe. Kamanda Jazi Mpomorelo, habari yako? Salama tu, sijui huko. Huku si kila kitu kinaenda sawa, na jambo pekee la kushukuru tayari ripoti ya kwanza kutoka kwa mtaalamu wetu tuliyekuwa tumempa jukumu la kwenda kuchunguza gerezani. Jisikia ni Guza alivyokuwa amefanikiwa kutoroka Chikurubi tayari imeshatufikia mezani, hivyo bado kuichambua ili kujua alifanyaje fanyaje. Huko nako mambo yanaendaje? Bado mambo ni mazito mkuu. Ingawa ukweli wa mambo Guza yuko huku, ila si rahisi kumkamata. Nimejaribu kila mbinu lakini naota mbawa. Ameua kila mtu ambaye anajaribu kuweza kushirikiana naye. Jambo pekee la kushukuru tumejua wapi mtu huyo yupo, basi hilo lisikupe shida kamanda. Hakuna namna, itabidi jukumu hilo la kuhakikisha kwamba anakamatwa akiwa hai na kisha arudishwe huku nchini atumikie hukumu yake itakuwa ni jukumu ya serikali ya Tanzania, hivyo chombo cha dola kitawajibika. Umepambana sana kamanda, rudi Zimbabwe. Kazi iliyobaki hebu tuachie sisi. Naam, Jazi amenyosha mikono juu. Je, jeshi la polisi litakuwa kwenye hali gani pindi watakapopokea taarifa kutoka nchini Zimbabwe juu ya mfungwa Guza, hali ya kuwa wao wanamtambua kwa jina la Moko? Zaidi hawana taarifa ya kwamba amewahi kufungwa licha ya kufahamu alidanganya kifo. Je, nini kinakwenda kutokea? Bado tupo katika sehemu ya kwanza msimu wa pili, The Return of Mocko, tunaendelea. Je, wataweza kweli kutimiza takwa letu? Inspector Jaza kauliza swali hilo. Mambo yalikuwa mubashara kabisa. Mkuu wa jeshi la polisi kutoka nchini Zimbabwe aliona jinsi gani Inspector Jazi uso wake ulivyopoteza tumaini. Hivyo badala ya kuweza kujibu swali hilo akahoji kwa nini hana imani kama wataweza kuifanya kazi hiyo wanaotarajia kuweza kuipa jukumu jeshi la polisi. Kwa sababu ni mtu ambaye aliyeshindikana bila shaka, alijibu Inspector Jazi Mpomorelo. So dakta, hilo wala sina shaka nalo. Nilishawahi kukuambia bila shaka, aidha utakuwa unafahamu jambo hili. Guza anafahamika huku kwa jina la Moko. Awali amewahi kulisumbua taifa hili kwa kugeuka kuwa muuaji hatari sana. Jitihada za kukamata hazikuweza kufua dafu. Ilifikia tu akadanganya umma kwamba amepoteza maisha. Akazikwa, mamia ya watu wakawa wamehudhuria mazishi yake. Cha kushangaza, mauaji bado yaliendelea. Vifo vikawa ni vya aina ile ile. Hapo ndipo baadaye alipobainika kwamba bado mwamba yuko hai. Basi kazi ipo, lakini na imani kwamba hii vita tutaweza kuishinda. Hata mimi na imani hiyo, mtu mmoja hawezi kutushinda kabisa. Basi nikutakia majukumu mema mkuu. Na kwako pia Inspector Jazi Mpomorelo, lakini kuwa makini sana. Taifa bado linakutegemea, hivyo unapaswa kuwa mwangalifu hususan kipindi hiki ambacho unajiandaa kurejea nchini. Shukrani sana. Mazungumzo ya Inspector Jazz na mkuu wake yakawa yamefika kikomo. Kamanda huyo alizima PC kisha akajitupa kitandani chali na kuanza kumtafakari Moko. Ni mtu wa namna gani? Ni binadamu wa kawaida au mzimu? Iweje awe hatari na mwenye maarifa ya kutosha? Kama haitoshi, kamanda akajiuliza atawezaje kukaa naye mbali ili hali ya kuwa kama kila aliyejaribu kushirikiana naye huambulia umauti. Jambo tata ambalo linamfanya ahisi Moko hayuko mbali na yeye. Hata hivyo, maswali yalikuwa mengi mno kiasi kwamba alikosa kabisa majibu yake, na mara ubongo wake ukakumbuka tukio moja na lenye umuhimu mkubwa sana. Nalo ni kuhusu mtu aliyekuwa amemwona ndani ya ile kumbi ya night club. Japo alihisi labda amemfananisha, lakini hakutaka kulipuuzia jambo hilo. Kwa hiyo akataka kuhakiki kama hisia zake ziko sahihi au la. Akawasha laptop yake kwa mara nyingine tena.
Kisha akawa ameingiza kodi kwa ajili ya kumtafuta rafiki yake wa karibu ambaye hushughulika na mambo ya network. Alifahamika kwa jina la Edward. Habari kamanda, akasema Edward. Ah, safi tusijue huko, alijibu Inspector Jazz. Salama tu. Naona uko ndani ya jiji la Dar es Salaam we. Ya, niko kikazi. Kuna mpya gani huko? Ah, mambo mengi tu Edward. Nimekupigia ili unisaidie kitu kimoja. Kitu gani? Nadhani nilishakwambia tayari siko kwenye makundi ya kijasusi. Waliamua kuniblock baada ya kuona dili zote zilizokuwa napelekea zilikuwa zina pesa. Nafikiri yote kwa sababu ya thamani ya pesa yetu ilivyokuwa ndogo. Laiti kama pesa yetu ingelikuwa kubwa, ilikuwa ni swala la muda tu mimi kuendelea tu kushirikiana nao. Achana na hayo masuala bwana. Shida yangu mimi, hebu nisikilize kwanza. Aya, niambie. Kuna jamaa anaitwa Damos. Sijui unamfahamu? Chizi mapenzi? Huyo huyo hivi anaonekana kweli huko Harare? Kwa kweli kitambo sana sijamuona. Taarifa ambazo sina uhakika nazo, nasikia kwamba amepata ulaji bwana. Ingawa sijui ni ulaji gani huo. Edward, shukrani sana kwa taarifa hizo. Nikutakia tu majukumu mema. Alikata mawasiliano baada ya kupata jawabu kutoka kwa Edward. Neno ulaji ndilo ambalo lilikuwa limemchanganya, kahisi mwamba ndiye yeye. Hivyo atakuwa amepata dili la kumleta nchini Tanzania. Je, ni dili gani? Ndilo swali ambalo anajiuliza Inspector Jazz. Ingawaje ukweli ni kwamba dili hilo lililokuwa limemleta nchini ni dili la kumtafuta muuaji aliyemuua mchumba wa binti bilionea Mugabe. Si vinginevyo. Hilo hakulitambua. Zaidi ya yote hakujua kwamba Damos ameshafahamu kwamba yeye yuko nchini. Jambo hilo ni kama miujiza upande wake, lakini pia ameapa kula naye sahani moja, wala hilo hakulitambua. Ni ndani ya jumba moja la kifahari lililopo Mikocheni B. Tuko upande mwingine wa simulizi msikilizaji. Kwenye bustani ambayo ilikuwa na upepo mwanana, kulikuwa na watu watatu walikuwa wameketi kwa kuzungumza. Mazungumzo yao yalinogeshwa na kinywaji juisi baridi ambayo ilikuwa iko juu ya meza ya kioo. Damos alikuwa na yule jamaa ambaye aliwahi kumdokeza kuhusu swala la ulinzi. Pia alikuwa na bosi mwenyewe aliyekuwa amehitaji mtu wa kumlinda binti yake, anaitwa Mzee Marwa, mmoja kati ya vigogo wa serikalini. Ni mtu ambaye anaweza kazi. Mzee Marwa alimuuliza mtu ambaye alikuwa amempatia jukumu hilo. Ninaweka kwamba ni mtu sahihi kabisa, alijibu. Kijana, umewahi labda kupitia hata mafunzo ya jeshi kijeshi labda? Baada ya kuhakikishiwa kwamba mwamba huyo yuko vizuri, Mzee Marwa akamgeukia Damos na kisha kumuuliza swali hilo. Kumbuka msikilizaji, huyu ni kijana yule aliyekuwa amemuona Damos akiwa anapigana na watu na kisha kama ameamua kumchukua na kumpeleka kwa mzee huyu ili aweze kupewa kazi ya kumlinda binti yake. Ya, Damos alijibu kwa kujiamini. Marwa akacheka kidogo. Bila shaka umbo dogo alilokuwa nalo Damos lilimfanya ahisi pengine asiweze kuifanya kazi hiyo. Hivyo alikuwa anahitaji kujihakikishia kama ataweza ama ni mdebwedo. Kuna wanaume alikuwa amewaandaa kwa ajili ya kuweza kumjaribu. Wanaume waliendelea tangu alipokuwa amepata taarifa kwamba mlinzi amepatikana atakayeweza kufanya kazi yake. Upesa kawaita na wakajongea. Ni wanaume wa mbegu. Miili yao ilikatika kimazoezi. Walikuwa watano. Mzee Marwa akatoa amri wanaume wao wamvagae Damos kisha wampige. Walitii amri hiyo kwa pamoja, walimnyanyua Damos kisha wakamrusha mbali kabisa na sehemu alikuwa ameketi kigogo Marwa. Alianguka chini kama mzigo wa pumba, akagaragara. Kabla hajanyanyuka alijikuta akiwa amepigwa ngumi nzito ya uso. Ghafla giza likatanda usoni mwake. Alihisi kuona nyota licha ya kwamba ilikuwa ni mchana kweupe. Punde si punde damu zikawa zinambubujika puani na mdomoni. Damos akawa hoi. Mzee Marwa akamgeukia jamaa aliyekuwa amemtazama kwa macho ya hasira, halafu akamuuliza, kwa hiyo huyu mjinga ndo ambaye ulikuwa unataka awe bodyguard wa binti yangu kweli? Hivi unamtakia mema kweli binti yangu au ulikuwa una maana gani hasa kuniletea mtu wa sampuli hii? Kwa kweli hata sielewi nini ambacho nakiona bosi. Yaani kwa macho yangu huyu jamaa nilimuona akiwa anawachapa watu zaidi ya 10 na wote aliwashinda. Alijibu jamaa hata siamini macho yake kwa kile alichokuwa anakishuhudia kutoka kwa Damos na wanaume hao. Lakini wakati jamaa akiwa amekata tamaa ya kwamba mzee Marwa naye alikuwa amempuuza Damos na kumchukulia ni mtu asiyeweza kumshawishi, ghafla mambo yalibadilika. Mwanaume mmoja alirusha ngumi Damos akawa ameidaka juu kwa juu, kisha akamnyonga mkono kwa kilalamika maumivu, akapigwa teke lilompeleka akavunja mkono wake. Hakurudi kuendelea na pambano. Hivyo hivyo Damos alitoa dozi kwa mabouncer hao. Si kuwapiga tu bali aliwavunja vunja mikono yao.
Mzee Marwa akanyanyuka kwenye kiti akastaajabu kuona upigaji huo. Wakati huo huo jamaa ambaye alikuwa ameshaanza kufadhaika moyoni mwake alibadilika na kuanza kutabasamu pia. Alijikuta akipiga makofi kumpongeza Damosi kwa kazi nzuri ambayo alikuwa ameifanya, kwani alikuwa amemheshimisha kwa bosi wake ambaye tayari alikuwa ameanza kupoteza imani juu yake kwa kufikiri kwamba mtu aliyemleta sio mtu sahihi. Ila hatimaye amekubali uwezo wake kwa kuweza kuwachapa kipigo cha mbwa koko wanaume hao wenye miili mikubwa kuliko yeye, miili iliyojengeka kimazoezi. Wakati hayo yanaendelea huko katika jumba la kifahari la Mzee Marwa, upande wa pili, mtaa ule ule anaoishi Andrea na Rebeka, Moko anawasili kwa muonekano ule ule wa uzee kama alivyowahi kufanya hapo kabla. Alikuta watu wachache nje ya nyumba hiyo inayoishi wapenzi hao, ambapo hao watu walikuwa wakitazama mazoezi ya nyimbo ambayo Andrea na Rebeka walikuwa wakiyafanya. Andrea alikuwa akipiga gitaa huku Rebeka akicheza. Hali hiyo ikapelekea kuwa burudani ya aina yake, lakini ujio wa mzee huyo ulipelekea Rebeka kumwambia Andrea aache kwanza kupiga gitaa ili wamsikilize mzee huyo. Walimkarimu. Karibu sana babu, alisema Rebeka na kumkabidhi kiti, naye aliweza kuketi. Akamsalimu Andrea, ambapo Andrea alitikia kwa furaha. Baada ya salamu za hapa na pale, mzee huyo akamwambia, nafikiri taarifa kuhusu Majid mnazo eh? Ndio, tumezipata. Ameuawa. Kwani wewe ndio ambaye uliyemuua? Akauliza Rebeka kwa mashaka sana. Muda huo Andrea akadakia, kama utakuwa umemuua ulikosea sana. Kwa nini usingeacha sheria ichukue mkono wake kama ulivyokuwa umeahidi? Hapana. Alikemea jambo hilo mzee huyo, ambapo maneno yale aliongea kwa jazba sana kunyanyuka kwenye kiti. Sijamuua mimi. Alishindwa kutii amri kutoka jeshi la polisi, ndipo walipoamua kumtandika risasi. Kwa nini mna huruma naye? Je, aliyowatendea ni mema? Alifoka mzee huyo Moko mwenyewe anayesema na mdogo wake huku akiwa yupo kwenye muonekano wa uzee. Andrea hakujua kama huyo ni kaka yake aliyekuwa anadhania kwamba amekufa, si kwa upofu aliyokuwa nao, kwani hata sauti ilikuwa ni tofauti kabisa na sauti ile ya marehemu kaka yake. Hata Rebeka hakutambua kama huyo ni Moko, pacha wa kipenzi chake wa kuitwa Andrea. Kimya kifupi kikawa kimetawala baada ya mzee huyo kuonekanika kung'aka, ila wakati hiyo hali ikiwa imeshika hatamu, ghafla Mr. Maxi aliwasili hapo huku akiwa na kundi la watu wake. Amefuata nini bwana Maxi? Itakuwaje atakapogundua kwamba mzee huyo ni Moko? Bado tupo sehemu ya kwanza, msikilizaji. Ngoja tuendelee kufuatilia kujua nini kilitokea ndani ya The Return of Moko, yani kurudi kwa Moko. Tunaendelea na sehemu ya kwanza. Ujio wa Max ulimshtua sana Moko ambaye alikuwa yupo kwenye muonekano wa uzee. Hata Rebeka naye pia alishtuka kumwona mwanaume huyo. Akajiuliza nini ambacho amefuata Max mtaani kwao, wakati alishamalizana naye tangu ile siku afanye naye mapenzi, siku ambayo ndio iliyobadili maisha yake baada ya kuambukizwa virusi vya ukimwi. Rebeka binti mrembo alipofika alimuita huku akitabasamu, akamkaribia zaidi na kumpapasa mwili. Umefuata nini Max mtaani kwangu? Akauliza Rebeka kwa hamaki, ambapo Mr. Max alicheka cheko la madaha kisha akasema, mimi na wewe kwani tumemalizana? Bado. Pesa ulizo. Shh, nyamaza kimya basi, njoo huku. Rebeka kamuwai akamzuia asimalizie kusema kile alichokwenda kukiongea. Akamshika mkono na kumvuta kando ya umati huo wa watu ambao walikuwa wamekusanyika kutizama mazoezi yao ya kuimba. Haya, nini sasa ambacho tunahitaji Max jamani? Baada ya kujitenga nao, Rebeka akamuuliza Max swali hilo kwa sauti ya chini ambayo ilikuwa imejaa huruma ndani yake. Lakini kama Max hakuwa tayari kumuonea huruma ambayo pengine Rebeka alikuwa anahitaji kutoka kwake. Alikunja sura na kumwambia, nimekumbuka utamu wa mwili wako. Hivyo leo nahitaji unipe chumbani kwako kwenye kitanda chako. Max, kwa nini lakini? Umenipa ngoma. Bado haitoshi, naona bora hata uendelee kujamiana na mimi ili iweje labda. Kumbuka uliniambia siku ile kwamba nitakapokuwa nimekupa tutakuwa tumemalizana. Sasa iweje tena unihitaji tena? Akalalamika Rebeka wakati akiwa anatoka na machozi. Hakupendezwa na jambo hilo, na dhumuni la kumvurumisha faraga ilikuwa ni kutaka Andrea pamoja na wengine wasijue kinachoendelea kati yake yeye na Max. Nilikupa pesa nyingi sana Rebeka, na makubaliano yetu urudishe pesa. Kunipa mwili wako ni umala wako tu mwenyewe Rebeka. Isitoshe ile ni starehe. Kuna raha ambazo sisi wote tunazipata.
Alijibu Mr. Max. Kwa hiyo umenigeuka? Rebecca alimuuliza, lakini Mr. Max akaishia kucheka. Alipokuwa amekalisha cheko hilo akajibu, ndio maana yake, yani hapa patakuwa patoshi kama utashindwa kunipa ninachokiita. Sawa, basi naomba urudi baadaye pakiwa patulivu. Hakuwa na budi kukubaliana na kile ambacho Max alikuwa amekihitaji. Mr. Max alikubali jambo hilo, akaapa ifikapo saa 4 usiku atakuja kama kawaida kuendelea pale alipokuwa ameishia. Baada ya makubaliano hayo kufika tamati, aliwaita vijana wake wakaondoka zao. Wakati huo Rebecca karudi kwenye ule umati huku akiwa ni mnyonge, ila alipokaribia akajaribu walau kuachia tabasamu ili kuweka maswali kutoka kwa watu wao pembeni. Ingawaje hata hivyo umati ule haukuweza kumuuliza chochote isipokuwa Andrea alimuuliza, nani ambaye amekuja kwa pupa hivyo? Anafoka tu bila hata kueleweka. Maana sauti yake sijawahi kabisa kuisikia hata siku moja. Je, anakudai? Ni kiasi gani cha pesa ambacho anakudai? Hakuna kitu Andrea, hata usio na wasiwasi, Rebecca alijibu. Hapana. Sema tafadhali. Andrea akafoka, lakini Rebecca hakuwa tayari kabisa kumtaja mtu yule. Hivyo aliunda uongo mwingine ambao uliweza kumshawishi Andrea na ukamfanya awe kimya, akaacha kabisa kuzungumzia jambo hilo kabisa. Wakati huo upande wa pili, Mr. Max na vijana wake kwa mwendo wa polepole walikuwa wakitoka katika mtaa huo wakirudi maskani kwao. Ya, ni yeye. Nafikiri nitaua ndege wawili kwa jiwe moja, alisema Mr. Max kwa anatazama picha ya Mocko. Aliona fika Andrea anafanana naye. Kwa kuwa alikuwa na taarifa nyeti kwamba Mocko na Andrea ni ndugu, basi aliona njia pekee ya kuweza kumpata Mocko kwa urahisi ni kumteka Andrea na kutokomea naye. Kwa hiyo ujio wao kwenye mtaa ule anaoishi Rebecca ni kutaka kujidhihirisha kama ni kweli au ni propaganda tu. Hatimaye macho yake yakathibitisha, ubongo ukakiri jambo hilo pia. Sasa basi, mnamo saa 4:10 juu ya alama, tuingie mtaa huu kwa mara nyingine tena. Nitakula naye sahani mmoja kwanza huyu mwanamke, alafu sasa nitamsubiri Mocko. Kama yeye ni mwanaume basi ajitokeze kumkomboa pacha wake. Najua atakuja tu. Hapo sasa ndipo ambapo atakapojua kwamba Max ni mtu aina yake. Atakufa kifo kibaya sana yani. Utakuwa umejithibitisha umomba wako kwa jeshi la polisi ambalo limekuwa likiteseka kumkamata sana huyu mtu. Amini kwamba yani kila kitu kitaenda sawa. Baada ya Maxi kuamini kwamba ataweza kumdhibiti Mocko, vijana wake waliunga mkono juhudi hizo kwa nyakati tofauti tofauti, wote wakawa wanamjaza upepo tu kwamba ataweza vita hiyo dhidi ya Mocko. Hata wasijue alikuwepo pale pale walipokuwa, ila kutokana na muonekano wake mwingine aliokuwa nao ulipelekea wao kushindwa kumjua. Kwingineko, katika jumba la kifahari la Mzee Marwa, mambo yalikuwa si mambo. Baada ya mzee kukoshwa na uwezo wa Damosi, ilibidi amwite mezani kwa ajili ya mazungumzo. Mzee Marwa akasema, nimependa sana uwezo wako wa kupigana. Awali sikufikiria kabisa kama ungeweza kuwa na uwezo kiasi kile, lakini kwa jinsi ambavyo ulivyoniaminisha, acha nikupe saruti na mamlaka ya kumlinda binti yangu kipenzi. Ila awali ya yote, ningependa kufahamu majina yako yote mawili na wapi ulikotokea. Naitwa Guza Huma, alijibu Damosi. Aliamua kubadili jina upesi sana. Mbona jina jingine tofauti kabisa na ambalo nilikuwa nimeambiwa? Damosi ya kujibu, ndipo mzee huyo alipokuwa ameendelea kusema, binti yako anaitwa Esther, ni mbunge wa kuteuliwa. Dhumuni kuu la kutaka binti yangu alindwe ni kwa sababu ameingia kwenye vita kali sana kati yake na genge la wauza madawa kulevya. Awali aliwahi kuwa kwenye ndoa na mwanaume ambaye baadaye alikuja kugundua kuwa mmoja kati ya watu wanaoshughulika na uuzaji wa madawa kulevya. Jambo hilo likawa limepelekea avunje ndoa yake, kwani aliona hawezi kabisa kuwa na mahusiano na mtu hatari kiasi hicho. Haitoshi, kwa kuwa alikuwa na nia ya kuweza kuliweka salama taifa lake, hasa hasa kuwaokoa vijana ambao walikuwa wakizidi kuteketea kwa kumalizwa na madawa. Hivyo aliweka hadharani kuwataja wauzaji wote wa madawa hayo, ikiwemo aliyekuwa mumewe. Tangu siku amekuwa akipokea simu za vitisho namba tofauti tofauti, yale ambayo imekuwa ikimfanya aishi kwa hofu sana. Ndio maana nikawa nimeamua kuagiza bodyguard shupavu atakayeweza kumlinda binti yangu, alisema mzee Marwa. Najua pengine unaweza kujiuliza kwa nini sijatafuta bodyguard kutoka serikalini. Kama akili yako inajiuliza swali kama hilo, majibu utaweza kuyapata. Nimekuona ni mtu sahihi na nipo tayari kabisa kukulipa pesa ndefu sana ili mradi uifanye tu kazi yangu, aliongeza kusema mzee Marwa.
Baada ya kusema hayo akamwita binti yake ambaye alimtambulisha kwa Damos. Esther akatuita babake, lakini alipoiona sura ya Damos, ghafla binti alishtuka akawa amesimama. Ni kitendo ambacho mzee Marwa kilimfanya shangae na kujiuliza kwa nini binti yake aoneshe hali isiyokuwa ya kawaida baada ya kumuona mwanaume huyo ambaye amempitisha akawe bodyguard wake atakayemlinda dhidi ya maadui waliojitokeza kuyaondoa maisha yake tangu pale alipokuwa ameanza kutangaza kuwataja wauza wote wa madawa kulevya walio ndani na nje ya nchi. Lakini hilo mzee huyu hakutaka kulipa kipaumbele. Zaidi alimuita binti yake akajiongea. Alipokuwa amekaribia akamwambia, hatimaye amepatikana huyu mwanaume atakaye kulinda dhidi ya maadui zako. Nimemwona na nimethibitisha kama ni mtu sahihi. Ukiwa naye hakuna mjinga yote atakayeweza kujaribu kuondoa maisha yako. Ah, nafurahi sana kumjua, alijibu Esther, kisha aligeuka karudi ndani bila kusema neno lolote lile. Ishara hiyo ni kama hakuridhika na ujio wa Damos. Ni jambo tata ambalo lilimfanya mzee Marwa kushtuka kwa mara nyingine tena na kujiuliza upya sababu gani inapelekea binti yake huyo kumkataa mwamba huyo. Akamuuliza, kwani umewahi kuona naye? Je, baada ya kuona naye nini ambacho ulichomtenda? Na wewe ni miongoni mwa wale wauza madawa kulevya? Isije kuwa nikawa nimemkabidhi fisi bucha. Damos alikana jambo hilo, akaenda mbali zaidi kula viapo vyote kama kweli amewahi kumwona popote yule binti huyo. Pindi hali hiyo ya sintofahamu ikiwa imetanda moyoni mwa mzee Marwa, ghafla simu yake iliita. Aliyempigia alikuwa ni Lilian binti Emerson. Kwa nini? Je, Lilian anataka kumpa taarifa gani juu ya ujio wa Moko, au ana lipi la kumwambia kigogo huyo? Na vipi Maxi ataweza kutoweka na Moko? Haitoshi, ilikuwaje Moko awe hai tena wakati ilibainika alikuwa amekufa? Je, alifikaje nchini Zimbabwe? Endelea kubaki na mimi, nitakujuza. Alipokea kwa kumfokea. Hivi wewe kahaba bado unatafuta nini kwangu? Mimi na wewe tulishamalizana, kwa nini bado unanifuatafuata wewe? Unataka ni ndoa yangu, si ndio? Kaa kimya mzee Marwa. Mimi sihitaji roho yako isipokuwa yupo mtu atakayeiondoa hiyo roho. Kwa maneno yako hayo sina imani kama eti unajua kwamba Moko yuko ndani ya jiji. Lilian akasema. Ndio nani huyo? Bwana wako mpya, si ndio manake? Akauliza mzee Marwa. Ina maana unataka kusema kwamba humjui Moko ni nani? Na wala sihitaji kumjua. Koma, usipige tena namba hii. Endapo kama utaendelea kunipigia pigia, utakiona cha mtema kuni. Hatuache, kuna jambo nataka kukueleza mzee Marwa. Jambo gani wewe utakaloniambia wewe? Kwa sasa hivi na mengi sana ya kuweza kufanya na sio kusikiliza porojo zako Lilian. Alikataa kata kata mzee Marwa na kisha alikata simu. Wakati huo huo mkataba ulikuwa juu ya meza. Hivyo baada ya mzee huyo kuyakatisha mazungumzo yake na Lilian, akamgeukia Damos kisha akamwambia, huu ni mkataba kijana, utasaini na kufuata taratibu zote zilizoorodheshwa. Moyo wangu umetokea kuamini sana, hivyo utaifanya hii kazi. Awe yuko tayari aidha hayuko tayari, utawajibika kumlinda tu. Makubaliano yakafanyika, hatimaye yakafikia tamati. Damos akatia saini huku akijulikana kama kwa jina la Guza. Alifuata taratibu zote husika, akihusiwa siku hiyo hiyo aanze jukumu la kumlinda Esther, na siku hiyo hiyo alikuwa na mtoko wa kwenda kwenye moja kati ya kumbi kubwa na maarufu jijini Dar es Salaam. Anatakiwa kwenda kuhudhuria sherehe ya kukabidhiwa tuzo za wasanii mbalimbali kwa kila kategoria, hususan upande wa waigizaji. Hivyo yeye kama mgeni mwalikwa alipewa heshima ya kuwa mgeni rasmi, lazima awepo. Ilikuwa jioni, Esther tayari alikuwa akijiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye kumbi ile. Alivaa mavazi yake mazuri ambayo alimweka kwenye muonekano mzuri, alipendeza sana. Lakini wakati akiwa anaendelea kujitizama kwenye kioo, ghafla mama yake alikuwa ameingia chumbani. Alianza kwa kumsifia kwa namna jinsi alivyokuwa amependeza, kisha akamkumbusha umuhimu wa ulinzi katika maisha yake popote pale anapokuwa, hasa kwenye umati wa watu wengi kama ule unaotarajiwa kuwepo kwenye siku ya tuzo. Nitaondoka na walinzi wa kukodi kuliko kuondoka na yule mtu ambaye baba ameniletea, alijibu Esther. Hivi uko sawa sawa kweli wewe? Mbona kama ubongo wako hauko sawa? Umepata wapi ujasiri wa kuweza kumwamini mtu yoyote yule? Je, hao walinzi unaotaka kukodi umejuaje kama hawana njama na maadui zako? Nimesema hivi, sitaki mama yule mtu anilinde. Na maana yangu, tafadhali naomba unielewe. Isitoshe mimi tayari ni mtu mzima.
Tena nimepewa dhamana fulani kwa ajili ya kuweza kuwatumikia watu, kwa hiyo najua nini ambacho nafanya. Pia nina sababu yangu muhimu sana ambayo imenifanya nisikubali kulindwa na mtu huyo mnayetaka nilinde. Labda nikuulize swali mama. Hili swali sio vibaya kama mkaamua kumshirikisha na baba pia. Iko hivi, mmemleta huyu mtu. Je, mnajua wapi alikotokea? Mkinipa ile jibu nitakuwa tayari kabisa kuweza kushirikiana naye. Alikwisha kusema hayo, Esther akachukua mkoba wake ambao ulikuwa juu ya kitanda kisha akatoka chumbani kwa mwendo wa madaha. Nje alichagua gari la kuondoka nalo, kwani babake mzee Marwa alikuwa na magari zaidi ya matatu na yote yalikuwa ya kifahari. Safari ilikuwa imeanza, aliondoka zake. Wakati huo tayari mzee Marwa na Damos kikao chao kifupi kilikuwa kimeshatamatika, hivyo Damos akaondoka kwenda kujiandaa. Ajabu, muda mfupi baadaye mzee Marwa alishangaa kumwona mkewe akimjia mbio mbio na kumpa taarifa kwamba binti yao ameshaondoka, tena mbaya zaidi ameondoka akiwa hana mlinzi yoyote. Likawa ni jambo tata lilozua kizaazaa upande wao. Ikabidi mzee Marwa kumpigia simu Damos kisha akampa taarifa kuhusu binti yake, mtu ambaye anatakiwa kuhakikisha kwamba anamlinda asipate madhara. Muda huo sasa ilikuwa yapata saa 1:15, giza tayari lilikuwa limefunika anga la jiji la Dar es Salaam. Hivyo mataa ambayo yalikuwa yakimulika yalipeleka walau baadhi ya maeneo kugubikwa na giza totoro. Ukumbini mambo yalikuwa si mambo, burudani mbalimbali zilikuwa zikiendelea, mahojiano kadha wa kadha kwa wasanii na waandishi wa habari yalikuwa yakiendelea, huku wakisubiria muda husika ufike ili shughuli ya ugawaji wa tuzo uweze kuendelea. Mbunge mrembo pengine kuliko wabunge wa kike wote wanaohutubia bunge, Esther, na aliwasili kwenye ukumbi huo. Alipotelemka gari lake, ghafla jopo la walinzi wasiopungua watano lilikuwa limemzunguka. Ni mtu ambaye alijizolea umaarufu sana siku za nyuma, hasa kwenye kile kipindi maalum cha maswali na majibu bungeni, kipindi pendwa ambacho hufuatiliwa na wananchi wengi kwa njia ya redio na runinga, jambo ambalo lilipelekea akajizolea umaarufu kiasi cha kutambulika nchi nzima. Ni baada ya kuzua mjadala mzito ambao ulitikisa bunge juu ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo waandishi wa habari walipomwona wakataka kusikia japo akisema neno hata kwa ufupi tu. Hivyo kamera lukuki zikawa zinamulika yeye, sauti za waandishi nazo zikashika hatamu kumwomba azungumze, lakini jopo la walinzi lenye jukumu la kumlinda walipasua njia. Akapenyezwa katikati yao, hatimaye akawa amefanikiwa kuwatoka waandishi hao. Ila nje ya kumbi hiyo kuna mtu alikuwa akifanya mawasiliano ya siri. Alisikia akitoa taarifa kwamba Esther ndo amewasili, hivyo ni muda sahihi wa kuweza kutimiza azima yao. Lakini wakati anaendelea kuzungumza, ghafla akashtuka kusikia mdomo wa bunduki ukiwa kichwani kwake. Aliporwa simu, mtu huyo akawa ameiweka sikioni akasikiliza mipango yote ambayo ilikuwa ikipangwa. Alipomaliza alikata simu, hali ya kuwa mtu aliyekuwa chini ya ulinzi alikuwa akiomba msamaha aachwe akiwa hai. Alienda mbali zaidi kudai kwamba ni njaa tu ndo ambayo ilikuwa inamuendesha kiasi cha kujikuta akishiriki dili hizo potofu. Alikuwa ni Damosi ndio ambaye aliyembamba jamaa huyo. Mwambatali alikuwa amewasili eneo la tukio. Ni mwingi wa hasira na huruma tele, hivyo maneno ya mtu huyo yakamshawishi, hata muonekano wake ulimfanya amini kwamba ugumu wa maisha ndio ulikuwa umepelekea kujiunga na wapiga dili hizo ngumu. Potea. Hatimaye alimruhusu. Jamaa hakutaka kupoteza hata sekunde, alitoka mbio mithili ya ndege aliyokuwa ameokoka kwenye mtego wa ulimbo. Damos au Guza kama alivyojitambulisha kwa mzee Marwa, ghafla alipata hali fulani vya mashaka. Vijana vyake vikasimama, hali ambayo hakuweza kabisa kuipuuzia katika maisha yake pindi inapokuwa inamtokea. Kwa hiyo akahisi kuna jambo ambalo linaendelea mahala hapo. Kwa fikra zake za haraka haraka akahisi mambo matatu makuu ambayo yanaendelea mahala hapo. Jambo la kwanza, huenda Esther anakaribia kuuawa na wabaya wake. Jambo la pili, huenda yule muuaji aliyemuua Ambrose Donald, kipenzi cha binti wa bilionea Mugabe, yuko mahala hapo. Na jambo la tatu, mbaya wake Inspector Jazi Mpomorero naye pia ni miongoni mwa watu waliohudhuria usiku huo wa tuzo. Je, ni jambo gani linaloendelea hapo? Ni swali ambalo Damos alikuwa anajiuliza kichwani mwake huku akiwa anazipiga hatua kuzama ndani ya ukumbi huo maarufu jijini Dar es Salaam na nchi nzima kwa ujumla. Wakati hayo anaendelea huko, Damos akiwa yupo kwenye hali ya kizaazaa, upande wa pili nako ni ndani ya mtaa ule anakoishi Rebecca na Andrea.
Tangu giza liingie, Rebecca amepoteza hali ya furaha. Alijua nini ambacho kinatokea saa chache zijazo, hivyo hakuwa tayari kabisa kushiriki tena tendo na Mr. Max. Aliwaza na kuwazua, jawabu alilokuwa amelipata ni kutolala ndani ya nyumba hiyo ili kuweza kumkwepa. Hakujua kwamba mbali na Max kuhitaji penzi lake, vile vile alikuwa na nia ya kumteka Andrea ili iwe rahisi kuweza kumpata Mocco. Lakini wakati Rebecca anawaza hili na lile, vile vile Max naye alikuwa akijiandaa na jopo lake kwa ajili ya kwenda kutimiza azima yao. Ikiwa muda huo huo mwamba Mocco huko makaburini tayari alikuwa kamirigado, mtu ambaye anakwenda kumaliza siku hiyo alikuwa ni Mr. Max, kwani niliamini naye ni kikwazo kikubwa. Itakuwaje? Damos mwili wake unampa ishara hiyo kwa nini? Kwa lipi? Je, Imelda yuko ndani ya ukumbi? Na je, Esther kwa nini hataki kulindwa na Damos? Lakini kwa nini Mocco yuko hai? Na ni askari gani anayeshirikiana naye? Tutajua tu. Cha kufanya wewe, hakikisha unakutana nami katika sehemu ya pili. Ndani ya S-Mix Hub iko sehemu ya pili mpaka mwisho kabisa wa simulizi msimu wa tatu. Kama unatumia iPhone tucheck kupitia 0677 062 012 WhatsApp pale utaipata simulizi mpaka mwisho kabisa. Mpaka hapo tuchukue pumziko kidogo, alafu tutaendelea katika sehemu ya pili msimu wa pili, The Return of Mocco, yani kurudi kwa Mocco. Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya pili msimu wa pili, simulizi ni The Return of Mocco, yani kurudi kwa Mocco. Katika sehemu ya kwanza msimu wa pili tulikuwa tumeishia pale ambapo mbunge Esther alikuwa amefika katika ule ukumbi ambao alikuwa ni mgeni rasmi, lakini alipokuwa amefika pale, Damos ambaye alikuwa amejipanga kuwa mlinzi wake akawa amenasa mawasiliano ya siri, alikuwa amepanga mkakati wa kuweza kumwangamiza bibi wa kuitwa Esther. Damos amaguza kama alivyojitambulisha kwa mzee Marwa, ghafla alikuwa amepata hali fulani vya mashaka, vinywele vikamsimama, hali ambayo hakuweza kabisa kuipuuzia katika maisha yake pindi ambapo inakuwa inamtokea. Kwa hiyo akahisi kwamba kuna jambo ambalo linaendelea mpaka hapo. Kwa fikira zake za haraka haraka akahisi mambo matatu makuu ambayo yanaendelea mara hapo. Jambo la kwanza, huenda Esther anakaribia kuuawa na wabaya wake. Jambo la pili, huenda yule muuaji aliyekuwa amemuua Ambrose Donald, kipenzi cha binti wa bilionea Mugabe, yuko mara hapo. Na jambo la tatu, mbaya wake yani Inspector Jazi Mpomorero, na ni miongoni mwa watu waliokuwa wamehudhuria usiku huo wa tuzo. Je, ni jambo gani ambalo linaendelea hapo? Ni maswali ambayo Damos alikuwa anajiuliza kichwani mwake huku akizipiga hatua kuzama ndani ya ukumbi huo maarufu jijini Dar es Salaam na nchi nzima kwa ujumla. Unaambiwa wakati hayo yakiwa yanaendelea huko, Damos akiwa yupo kwenye hali ya kizaazaa, upande wa pili nako ni ndani ya mtaa ule ambako alikuwa anaishi Rebecca na Andrea. Tangu giza liingie, Rebecca alikuwa amepoteza hali ya furaha. Alijua kwamba nini ambacho kinatokea saa zijazo, hivyo hakuwa tayari kabisa kushiriki tena na tendo la Mr. Max. Aliwaza na kuwazua, jawabu alilokuwa mlipata ni kutolala kabisa katika nyumba hiyo ili kuweza kumkwepa, bila kujua kwamba mbali Mr. Max kuhitaji penzi lake, vile vile alikuwa na nia kumteka Andrea ili iwe rahisi kumpata Mocco. Lakini wakati Rebecca anawaza hili na lile, vile vile Max naye alikuwa anajiandaa na jopo lake kwa ajili ya kwenda kutimiza azma yao. Ikiwa muda huo huo mwamba Mocco huko makaburini tayari alikuwa yuko kamili gado. Mtu ambaye anakwenda kummaliza usiku huo alikuwa ni Mr. Max, kwani aliamini naye ni kikwazo kikubwa. Unaulizwa kule Damos, kwa nini mwili wake unampa ishara ipi? Labda Imelda au yuko ndani ya ukumbi? Na Jesta, kwa nini hataki kulindwa na Damos? Lakini kwa nini Mocco anaonekana yuko hai wakati tunajua kwamba alikufa? Askari gani anashirikiana na Mocco? Ni maswali ambayo nataka kuyatafuta msikilizaji. Sasa baki na mimi katika sehemu ya pili msimu wa pili, nitakujuza mengi. RXZ wa Milazo King ndo mtunzi wa simulizi hii. Director weni ndo niko nyuma ya mic hapa kukujuza nini kilijiri. Simulizi Mix ndo ambao ameandaa simulizi hii na kuhakikisha unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix bure kabisa. Lakini ukitaka kuipata bila kusubiri ni ndani ya S-Mix app. Hiyo ni Android application inapatikana pale Play Store. Tuende pamoja kujua nini kilijiri katika sehemu ya pili msimu wa pili, The Return of Mocco. Mwafaka ambao Rebecca aliona kwamba ni kwenda kuomba uhifadhi kwa siku moja tu kwa miongoni mwa wale watu ambao walikuwa wamekuja kumwomba Andrea ili waende naye kwenye sherehe ya Sabasaba.
Mlango unafunguliwa mara baada ya kubisha hodi kwa zaidi ya dakika moja. Mambo vipi? Rebecca akawa amemsalimu jamaa huyo. Alionekanika kuwa ni mwenye wingi wa usingizi, pia alikuwa kifua wazi. Salamu ile akaitikia. Tena akatabasamu baada ya kuona sura ya Rebecca, ingawaje alishangaa kuona ni nyakati za usiku. Je, nini alichokifuata? Na shida tafadhali naomba unisaidie. Shida gani Rebecca? Nipo tayari kabisa kusaidia wala hata usio na shaka. Kuna tatizo ambalo ningependa kukuambia kesho asubuhi, ila kwa sasa hivi naomba unisaidie kitu kimoja. Andrea aje kulala kwako tafadhali. Nipo chini ya miguu yako. Tekeleza ombi langu. Aha, ni hilo tu. Ya, nakuomba sana. Shaka ondoa, mlete. Hata kama ukitaka alale wiki nzima inawezekana tu. Andrea ameshakuwa rafiki yetu. Sisi kama wana wa kitaa tunajivunia sana kuwa na mtu mwenye kipaji cha ajabu sana. Kwa hilo hata lisikupe hofu kabisa. Nenda kamlete. Nashukuru sana. Mungu akubariki kwa wema wako. Jamaa akatabasamu wakati Rebecca akiwa anatokomea kwenye kiza totoro. Akapangua mitaa miwili kama si mitatu hivi kufika ile nyumba anayoishi. Andrea, Andrea, Andre. Naam. Amka kipenzi changu, amka haraka sana. Kwani kuna nini? Amka bwana, utajua tu. Kuna simu nataka tuende. Wapi? Mbona sikuelewi? Utaelewa tu. Hii ni kwa ajili ya usalama wako na wangu pia. Kuna habari kwamba kundi la Majidi linatakiwa kuja kutuvamia hapa. Yaani bado tu wanaendelea kutufuatafuata tu, si ndio? Ndio, tuondoke bana. Andrea akamnyanyua kitandani, akakabidhiwa bakora yake na Rebecca, kisha safari ya kuelekea huko alikokuwa ameomba hifadhi ya muda. Jamaa alimkaribisha Andrea akalazwa kitandani, kisha yeye akalala kwenye kochi. Hiyo ni heshima aliyompa Andrea. Wakati huo Rebecca alienda sehemu nyingine kutafuta hifadhi. Lakini wakati akiwa anatembea hana hili wala lile, ghafla akavutwa kando, akazibwa mdomo. Akapewa onyo kali ya kutopiga mayowe. Naye akatii amri hiyo, ingawa alikuwa na uoga mwingi sana. Nipe simu yako. Akaamrishwa, akafungua mkoba wake na kuchomoa simu, akamkabidhi mtu huyo aliyemteka nyara. Mpigie Maxi, mwambie aje faster. Aliambiwa haraka sana. Rebecca akaanza kuisaka namba ya Mr. Maxi, akampigia. Muda huo huo Max na jopo lake walikuwa wako ndani ya gari. Safari ilikuwa imeanza. Alipokuwa ameiona simu ya Rebecca, aliitazama akatabasamu kimoyomoyo. Akajisemea, ama kweli jambo usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Baada ya kusemayo, akamsihi dereva wake aongeze mwendo kasi wa gari, hali ya kwamba muda huo huo alipokea. Max, uko wapi? Niko njiani nakuja. Sasa hapa tutaenda sawa. Na huenda ukazidi kula vitu vyangu wewe. Jiandae, fikiria staili mpya mpya utakazokuwa umenipa. Sio vibaya hata kama ukinipendelea tu kwa nifinyia kwa ndani, itapendeza sana tu. Alisema Maxi akimaliza kwa kicheko. Alicheka sana sambamba na kukohoa kile kikohozi cha kubanjani. Na kusubiri, akajibu Rebecca na kukata simu. Sasa akamgeukia mtu huyo kisha akamuuliza, wewe ni nani? Swali lake halikujibiwa. Alichoambiwa ni kwamba anatakiwa kuondoka sehemu hiyo, anayo kazi maalum na mtu huyo anayeitwa Max. Haraka sana Rebecca akatoweka mara hapo. Wakati huo Mr. Max anawasili nyumbani hapo anapoishi Rebecca. Mipango kwanza inapangwa kabla ya kuanza kazi. Yaani tuna muda dakika 15 tu jamani. Nataka kula mzigo alafu tunaondoka naye yule fala yule. Nadhani tumeelewana. Ndio bosi. Ndio. Wote walikubaliana naye. Mr. Max akafungua mlango wa gari, akajiongea mahala ulipokuwa mlango wa nyumba ile. Aligonga mara moja tu, mlango ukawa umefunguliwa na kufungwa muda huo huo. Akawekwa chini ya ulinzi. Lakini Max licha ya kuwekewa bomba la bunduki kisogoni mwake, hakuwa tayari kusalimu amri. Aligeuka upesi akaanza kukabiliana na mtu huyo kimya kimya, wakatoana jasho. Wanaume walikabana koo. Patashika hiyo ilidumu kwa zaidi ya dakika 15. Mwishowe Max alizidiwa uwezo baada ya kuchomwa kisu mkononi, akakabwa kabali ambayo ilimzuia kufanya chochote kile kujitetea, akatolewa ndani. Vijana wake wakakurupuka ndani ya gari. Haraka haraka wakateremka kwenye gari na kuzikoki silaha zao, lakini kabla hawajafanya shambulio lolote lile, walisikia sauti yenye mamlaka ikiwasihi washushe chini silaha zao ili iwe ni salama kwa bosi wao. Basi wakatekeleza hiyo amri. Wakati huo huo, kwa taabu sana, Max akamuuliza, kwani wewe ni nani? Na unajua huyu uliyemkaba ni nani? Ni yule yule wa siku zote, Moko. Unachotakiwa ni kusali dua yako ya mwisho, kwani uhai wako Uko rehani sasa. Mocco alijibiwa na kusukumwa ndani ya gari lake. Alikuwa hoi, hakuweza hata kujitetea. Aliwekwa kwenye gari kama mzigo, akatupwa siti ya nyuma. Ingawa kinywa chake kilikuwa kikitema maneno yake yenye kashfa ndani yake, Mocco hakujali. Aliwasha gari na kuondoka naye. Wakati huo vijana wake, vijana wa Max, walinyanyuka wakakimbilia gari hilo, lakini hawakuweza kabisa kufanikiwa hata kulikaribia. Wakabaki na labda walishuhudia jinsi gari lilivyokuwa linatokomea kwenye giza nene. Upande wa pili, ndani ya ukumbi ile ya tuzo, Damos alifanikiwa kuingia mpaka ndani. Akawa makini kumtazama Esther. Hakutaka kupoteza hata sekunde kutazama sehemu nyingine. Bado hali yake ya wasiwasi iliendelea kusakama mwili wake, hivyo akapelekea akose amani ya moyo. Akahisi Esther anaweza kuvamiwa wakati wowote ule, hivyo akazidisha umakini maradufu. Majukumu mbalimbali yakaendelea ndani ya ukumbi huo. Wakati huo huo, nje kulikuwa na gari la wale jamaa waliokuwa wamepewa jukumu la kuweza kumaliza Esther likawa linawasili nje. Walizama ndani haraka haraka, huku lengo lao likiwa ni kumteka na kisha kutoweka naye. Mpango kazi ulikuwa umeshatengenezwa, bado kutekelezwa tu. Hivyo basi, baada ya kuingia ndani, mmoja wao alipiga risasi tatu juu, kitendo kilichokuwa kimepelekea kuzua tafrani ya aina yake. Kila mmoja alikuwa ameshika hamsini zake wakiwa wanakimbia sokomoko hilo. Ugawaji wa tuzo ukawa umefia hapo. Roho mkononi, watu wakasambaratika. Esther tayari alikuwa yupo kwenye himaya ya Damos. Alishikwa mkono na kuvutwa kutoka nje ya ukumbi huo, licha ya watu kuwa wengi, lakini akajitahidi kupenya kwa nguvu. Hatimaye akafanikiwa kutoka, wakazama ndani ya taksi ya kukodi. Mnaelekea wapi? Alikuwa dereva taksi huyo, huku akiwa anafikiria kuwapiga pesa nyingi sana, akitumia nafasi ya dimu iliyokuwa imetokea. Damos akawa ametaja eneo sambamba na kumpiga teke la nguvu lililokuwa limempelekea mwamba atoke ndani ya gari, kisha akaketi yeye. Akaendesha taksi kwa kasi ya ajabu kutoka eneo la tukio. Wakati huo huo, Esther alikuwa akilalamika, akawa anauliza ni wapi anakopelekwa. Pindi anaendelea kuuliza, ghafla side mirror ya upande wa kushoto ikapasuliwa na risasi. Ni kundi la watu wale waliotumwa kumteka Esther ndilo ambalo lilikuwa likimfuatilia baada ya kufanikiwa kuiona gari hiyo aliyokuwa ameingizwa. Hivyo Damos aliona hatari hiyo, akajua fika anayo kazi ya ziada kuhakikisha kwamba anawatoroka watu hao. Jambo pekee ambalo lipo upande wake ni kutoifahamu mitaa ya jiji la Dar es Salaam. Mpigie simu bwana, tujue kama yuko salama. Wakati Damos yupo kwenye heka heka hiyo, huku mzee Marwa alikuwa akisisitizwa na mkewe wampigie simu binti yao ili kujua usalama wake. Lakini simu ya binti yao haikupatikana. Presha zikawajaa, hofu na mashaka ikatawala mioyo yao mpaka kuna pambazuka. Hakufanikiwa kupata mawasiliano na binti yao wala bodyguard wake waliyempa jukumu la kumlinda ili asizurike. Mzee Marwa alihisi yule mtu aliyekuwa amempa kazi hiyo amemgeuka, akajilaumu kwa makosa aliyokuwa ameyatenda. Akaona binti yake alikuwa sahihi kumkataa, akajilaumu kwa nini hakumsikiliza. Lakini pindi mzee huyo akiwa kwenye hali hiyo ya right ningejua, habari ambazo zilizagaa jijini kote, vijiweni na kwenye vyombo vya habari ni kuhusu kifo cha Mr. Max, maiti yake ikiwa imekutwa uchi wa mnyama. Taarifa hiyo iliweza kushtua kila aliyemfahamu Max. Akaelezwa kwamba walikuta mgongoni mwa Max kumechorwa jina la Mocco, mchoraji akitumia kitu chenye ncha kali. Hatimaye Mocco anaonyesha kwamba yuko hai. Nini kinakwenda kutokea? Je, Damos ametoweka wapi na binti wa mzee Marwa? Bado tupo sehemu ya pili, nitakujuza hayo yote. Unaambiwa kwamba katika hali isiyo ya kawaida, mwili wa aliyekuwa mfanyabiashara mkubwa jijini Dar es Salaam Akwa Emmanuel almaarufu kwa jina la Mr. Max amekutwa pembezoni mwa barabara akiwa si hai. Pia ulikuwa mwili wenye majeraha mgongoni. Kitu pekee cha kushangaza na kuzua taharuki kwa mashuhuda waliokuwa wameshuhudia mwili wa mfanyabiashara huyo mkubwa ni kukutwa uchi wa mnyama, huku sehemu moja tu ya mwili wake ikiwa umeandikwa jina la Mocco. Alfonso Noko, mwandishi wetu, yupo kwenye viunga lilipotokea tukio hilo. Moja kwa moja tunaungana naye mtoa ripoti wetu ili kupata dodosa zaidi kutoka kwa mashuhuda wa tukio hilo tata. Alphonse, habari za muda huu? Salama tu Susan. Naona watu wapo wengi sana hapo.
Bila shaka wameguswa na kifo cha Mr. Max. Sasa basi, kwa faida wale ambao hawako sehemu hiyo ya tukio, ila wapo wanashuhudia mubashara kabisa kupitia chaneli yetu ya SMX TV, unaweza sasa kuwajuza imekuwaje kuwaje, labda nini chanzo cha kifo chake? Aidha watu wamepokea msiba huo kwa hisia za aina gani? Sawa ndugu mtangazaji wa SMX TV, hapa nipo eneo la Tegeta Kibaoni, na huu ni umati uliofurika eneo hili la tukio ilipokutwa maiti ya Mr. Max ambaye hatuko naye tena. Kifo chake kimezua tafrani ya aina yake, kwani Mr. Max enza uhai wake alikuwa akijihusisha na kusaidia vijana kuinua kiuchumi. Vile vile kwa nyakati tofauti tofauti amekuwa akisaidia watu wasiojiweza, wazee yatima na wajane. Maoni ya walio wengi wanadai kuguswa sana na kifo cha Max. Labda unaweza kutueleza umesikia pengine lolote linalosema labda pengine kifo chake kimesababishwa na nini na kwa nini limeandikwa jina Mocko mwilini mwake? Kwa za ndani kabisa zile nyepesi nyepesi nilizozipata mpaka hivi sasa, Mocko ndiye aliyehusika kwa hili tukio la kumuua huyu bwana. Ila huyo Mocko ni nani bwana Alphonse? Mpaka inafika hatua anajiamini kiasi cha kuweza kufanya mauaji halafu anaacha alama inayoonyesha kwamba yeye ndiye aliyemuua huyo mtu. Susan, nafikiri katika maisha yako utakuwa uliwahi kusikia jina la muuaji mwenye tabasamu. Huyo aliyekuwa muuaji ndo huyo huyo Mocko anayefikiriwa kuhusika kwenye kifo hiki cha Mr. Max. Serikali labda hususan polisi waliowasili hapo kwenye tukio wanalipi la kugusia labda? Hakuna walichokisema zaidi ya walioondoa tu mwili wa Max tu. Hebu turudi hapo kwa Mocko kidogo. Nafikiri tusizungumzie sana huyu mtu. Kwa nini sasa? Susan, huyu jamaa ni mtu hatari sana. Si ajabu hata hapa nilipo yupo. Ila kwa faida ya watazamaji wetu nitakueleza kwa kifupi tu balaa la huyu mtu ambaye pengine unahitaji kumjua wewe pamoja na watazamaji wetu. Mwandishi huyo aliyefahamika kwa jina la Alphonse Onoko alianza kumdadavua Mocko kwa ufupi tu kwa ni mtu wa namna gani. Kitu alichokuwa amekielezea ni cha miaka mingi iliyopita. Hata hivyo, iliweza kuzua taharuki kubwa kwa watazamaji waliokuwa wanafuatilia mubashara taarifa hiyo ambayo ilikuwa inaendelea. Upande wa pili nako homa ilikuwa inazidi kutanda kwa jeshi la polisi. Ni baada ya kugundua fika Mocko ndiye aliyetekeleza tukio hilo la mauaji ya Mr. Max. Ishara tosha kwamba sasa rasmi wanasadiki uwepo hai wa Adriano Dominic, au unaweza kumuita Mocko, muuaji mwenye tabasamu. Watu wanazidi kufa, tena wale watu ambao ni mashuhuri. Muuaji hajulikani wapi alipo, lakini pia anapokea taarifa kila hatua waliokuwa wanaipiga askari hao, ikiwa ni kama mipango mikakati jinsi ya kuweza kumnasa. Ni hali ambayo inapelekea kuwa tatizo kubwa sana upande wao. IGP Makalinga yuko ofisini na kuna upara wake usiokuwa hata na chembe ya unywele, naye pia anakuwa yupo katika hali ya sintofahamu kuhusu mtu huyo, gaidi asiyekamatika kirahisi. Mbaya zaidi, anapoteza yale matumaini ya kumkamata baada ya kugundua kwamba kuna msaliti mkubwa sana anayoendelea, jambo ambalo linafanya kila mission yao kuota mbawa. Mawazo yanamchukua, yanamfanya ashindwe kupata majibu ya kile ambacho anakifikiria. Mara anapokea ugeni, alikuwa ni Mr. Sako, balozi wa nchini Zimbabwe. Ujio wa Mr. Sako unamfanya Makalinga kutoka kwenye dimbwi kubwa la mawazo ambalo lilikuwa limemchukua. Kwa maana ilibidi afikirie labda pengine kuomba mazungumzo ya amani na Mocko ili kama kuna tatizo basi waweze kulitatua, kwa maana kwamba jeshi la polisi litupe taulo kusalimu kuliko kuendelea na vita dhidi yake, hali ambayo haileti majibu chanya zaidi ya kuendelea kuwapoteza watu muhimu kwa taifa. Lakini bado nalo hilo suala akahisi kama vile itakuwa ni fedheha upande wao. Mocko atajiona ni mtu aina gani? Ni swali kuntu ambalo IGP Makalinga hakutaka jibu lake na hakupata kabisa. Mpaka anapokea ugeni bado hakujua wapi atakuwa sahihi. Ujio wa balozi huyo Zimbabwe ni kumpa taarifa juu ya mfungwa aliyetambulika kwa jina la Guza, mfungwa ambaye ni gaidi aliyehukumiwa kifungo cha miaka 5 jela kisha kunyongwa mpaka kufa. Ametoroka, hivyo anatakiwa kukamatwa kisha arudishwe gerezani kuendelea na hukumu yake. Jina hilo sio geni kwa Makalinga, Aliwahi kuzisikia taarifa hizo na kuona katika vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, ila akawa hajalitilia mkazo. Hata hivyo alipuuza, licha ya kwamba ile taarifa iliyokuwa imetolewa iliambatanishwa na picha ya mfungwa ambaye alikuwa na sura iliyofanana sana na sura ya Mocco. Leo hii anaambiwa kwamba habari hiyo na balozi wa Zimbabwe. Balozi huyo aliambatana na picha ya mfungwa huyo akaibwaga mezani mbele ya IGP. Makalinga alichukua katazama picha hiyo ambayo ilimuonesha Mocco akiwa ndani ya vazi la gerezani, akawaza, ya ni yeye, ilikuwaje basi akawa amefungwa Chikurubi nchini Zimbabwe? Ni wazi siku ile aliamua kudanganya kifo tena, halafu akawa amekimbilia Zimbabwe. Nafikiri huko basi aliendelea na ubabe wake, hali ambayo ilimpelekea akamatwe kisha kufungwa. Sasa ametoroka tena, ni kwenye jela ngumu, moja ya magereza magumu sana mfungwa kutoroka. Je, nini kilichomshinda Tanzania wakati anajua fika kabisa kwamba alidanganya kifo? Kwa nini asingeamua kwenda sehemu nyingine yoyote ile kuishi? Aliwaza na kuwazua Makalinga. Wakati huo huo, Balozi Sanko alisema, huyu ndo mtu ambaye anayesakwa na kwa taarifa zaidi huko nchini. Nimepewa taarifa na mkuu wa jeshi la polisi kutoka Zimbabwe, akahitaji ushirikiano wenu kuweza kumpata huyu mwanaume. Apatikane haraka sana iwezekanavyo ili arudishwe Zimbabwe akahukumiwe kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Lakini pia amedai enda uhusiano wetu ukaingia doa endapo kama jeshi la polisi litashindwa kabisa kutekeleza hili swala. Akamaliza kusema Sanko hakuwa na mengine mengi ya kusema, akanyanyuka kwenye kiti akatoka ndani ya ofisi hiyo ya mkuu wa jeshi la polisi. Huko nyuma alimwacha Makalinga akiwa ana bumbuazi la aina yake. Muda mfupi baada ya Sanko kuondoka, Inspector Magdalena akawa ameingia akapiga saluti kisha akasema, mkuu, nimekuwa na taswira tofauti. Makalinga akashusha pumzi kwanza halafu akasema, nimevurugwa kamanda, sielewi. Na muda mfupi uliopita balozi wa Zimbabwe alikuwepo hapa, amekuja kutoa shinikizo la kumtafuta huyu mtu anaitwa Guza, ambaye upande wetu tunamfahamu kwa jina la Mocco. Mocco inaonyesha mara mwisho wa kufa. Alifeki kifo kama kawaida yake, alafu akawa amekimbilia Zimbabwe. Huko alifanya matukio ya kihalifu, akawa amenaswa na kufungwa gerezani. Sasa ametoroka, anatafutwa. Upelelezi waliofanya umebaini kwamba yuko ndani ya nchi yetu hapa hapa jijini Dar es Salaam. Swali, kwa nini amedanganya kifo alafu akarudi huku? Nini ambacho kimemsukuma mpaka arudi huku? Akasema IGP kwa hisia kali sana, huku akiwa kijasho kinamtoka. Kimya kifupi kikawa kimetawala kati yao, na punde si punde kikapotea baada ya Inspector Magdalena kusema, na wazo, acha niweke kando taswira tofauti ambayo nilikuwa nimekuja nayo. Wazo gani hilo? IGP Makalinga kahoji. Magdalena akajibu, Andrea, huyu ni mtu ambaye anafanana fika na Mocco. Nimepokea taarifa huyu ni undugu wao ni mapacha. Miaka mingi iliyopita Mocco alipambana kwa jasho na damu akawapola utajiri wa wazazi wao, watu ambao walikuwa wametumia dhuluma kuweza kuwanyang'anya. Baada ya Mocco kufanikiwa hilo zoezi, alimwachia mdogo wake kisha akawa ameuawa. Andrea alikuwa ni tajiri mkubwa sana na maarufu nchini. Baada ya miaka mingine kadhaa hivi akaonekana kuwa ni maskini sana. Utajiri wake umepotea. Swali, je, ni wapi ulikuwa utajiri wake? Ni nini chanzo cha kuweza kufilisika zaidi? Amekuwa ni mlemavu, kwa maana nyuma ya pazia kuna mengi ambayo yaliyokuwa yanaendelea nayo yamepelekea kuweza kumuibua huyu mwanaume kiasi cha kuweza kuthubutu hata kutoka ndani ya gereza lile hatari sana barani Afrika. Hivyo mkuu, tunatakiwa kuweza kurudi nyuma miaka zaidi ya 15. Nini kilitokea kwa huyu mtu wa kuitwa Andrea? Una akili na maarifa makubwa sana Inspector Magdalena. Unafikiri wapi tutaanzia, wapi tutaishia kupata hizo data za kurudisha miaka hiyo iliyopita kabla ya huu ujio mpya wa Mocco muuaji mwenye tabasamu? Pacha wake Mocco kumpata hata sio kazi ngumu. Ni rahisi tu kama vile kumsukuma mlevi aliyelewa tila lila. Kwa sasa hivi anaishi Mtongani kwa Azizi Ali pale. Anaishi na mwanamke ambaye anajishughulisha na kazi ya muziki. Anampenda sana kama ambavyo yeye pacha anavyompenda. Yaani wanapendana sana. Na kwa jinsi ambavyo penzi lao lilivyo, sidhani kabisa kama yule jamaa atakubali kurudi nyuma, yaani kukumbuka yale aliyokuwa amepita, ikiwa ni kumbukumbu yenye majonzi kwake. Lakini kwa kuwa tunataka kuweza kufahamu ukweli kabla ya tatizo, lazima nitumie mbinu ya kimafia.
Mkuu, siku zote ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni. Endapo utamfanya hivyo kamwe huwezi kabisa kutekeleza agizo. Nitaweka gwanda kando kisha kuingia kazini. Nitafanya kila jambo kuhakikisha kwamba anaongea ukweli. Itawezekana vipi? Akatabasamu Magdalena kisha akawa amejibu swali hilo la mkuu wake. Mwanamke ni kiumbe dhaifu sana, lakini pindi kinapoamua kuwa jasiri, shetani mwenyewe anakaa kando kujifunza mambo mengi kutoka kwake. Kiufupi tu nataka nichukue nafasi ya yule mwanamke kwa muda, nikitimiza malengo na waache waendelee na penzi lao. IGP Makalinga alishia kuguna tu. Akatoa baraka zote kwa Inspector Magdalena. Sasa akawa amesubiri mrejeo kwa kila hatua atakayokuwa wameifikia, ingawa moyoni mwake alikuwa na hofu tele, kwani alijua fika endapo kama Moko atagundua Magdalena atakuwepo katika wakati mgumu sana ambao ni kifo na si vinginevyo. Lakini jambo hilo hakutaka kabisa kulipa kipaumbele, kwa maana hakujua naye Inspector Magdalena amejipangaje, kwani siku zote ukitaka kuruka sharti lazima uagane na nyonga. Inspector Magdalena anaamini kwamba ili aweze kunasa taarifa za miaka mingi iliyopita kutoka kwa Andrea, basi lazima azame kwenye penzi lake kwanza, halafu pengine mengine atafuata. Kamanda huyo aliishia zake. Wakati huo huo kuna kamanda anazama ndani ya ofisi hiyo, aliitwa Alexander Benko. Ajabu, kamanda huyo wakati akiwa anaingia ndani alikuwa akitikisa kichwa ishara ya kukubali jambo fulani. Ni kitendo ambacho IGP alikishuhudia. Kulikoni kamanda? Akauliza IGP Makalinga kwa mashaka sana. Kamanda Alexandra Benko akatabasamu kidogo kisha akajibu, anajituma sana huyu mwanamama. Kwa mbali naziona nyota zikiwa zinamdondokea. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Kiukweli anapambana sana. Mambo yamekuwa mazito Kamanda Alexandra. Balozi wa Zimbabwe wanataka Moko apatikane haraka sana iwezekanavyo. Wanadai kama hatopatikana basi kuna uwezekano mkubwa sana uhusiano wetu na wao ukavunjika. Ha? Hiyo kali kweli aisee. Sasa mkuu, Moko na Zimbabwe vinahusiana vipi? Mbona vitu viwili tofauti? Nilijua kama utashtushwa na hili swala. Ukweli ni kwamba Moko baada ya kusadika amedanganya kifo, alikimbilia nchini Zimbabwe ndani ya jiji la Harare. Huko aliendeleza harakati zake chafu. Ila jeshi la polisi la nchi hiyo ilimnasa, akawa amefungwa gerezani Chikurubi kule, na sasa hivi ametoroka. Ndio huyu hapa ambaye anafanya mauaji ikiwemo kifo cha Mr. Max, anafahamika kwa jina la Guza. Kamanda Alexandra akaguna sanjari na kuishusha pumzi ndefu. Alionekana kushtuka sana na taarifa hizo. Tata tena. Wakati akiendelea huko upande wa pili, Rebecca anapata taarifa ya kifo cha Mr. Max. Kifo hicho kinapelekea kumbuke tukio lilokuwa limetokea usiku wa jana na vile alivyokuwa ametekwa na mtu ambaye hakumfahamu. Kupitia hilo akaamini aliyemuua Max ni yule yule jamaa. Lakini mbali na kuamini jambo hilo, swali alilojiuliza, mtu huyo ni nani na kwa nini amemuua Max? Kwa maana alijua fika mambo hayo anayokuwa anatendewa na Max si Max tu, hata Majid naye alikuwa kikwazo katika maisha yake kama alivyokuwa Max. Kwa maana hiyo sasa huyo mtu anampambania kuondoa vikwazo anavyokutana navyo. Kwa nini? Swali gumu kupata majibu yake. Lakini pia jina Moko sio jina geni kabisa katika masikio yake. Aliwahi kulisikia mara nyingi sana, ingawa hakuwahi kabisa kuona naye uso kwa uso. Pia miongoni mwa habari nyeti alizowahi kuzisikia ni kwamba Moko na Andrea ni ndugu. Sasa basi iweje atajwe hali ya kwamba anafahamika ameshafariki? Kuna mtu anatumia jina la Moko ili kuweza kutimiza mambo yake. Kwa nini sasa lakini? Mtu ameshakufa amepumzika, ila bado tu anaendelea tu kumtia tu ubaya. Kwa nini jamani? Mwisho wote Rebecca alisonya, hakupenda kabisa jambo hilo la Moko kuchafuliwa kwa ajili tu ya manufaa yasiyokuwa na faida yoyote ile. Ni jambo ambalo Rebecca hajui kuwa Moko hakufa, huku yule anayefanya maafa ni yeye mwenyewe. Usiku ulipoingia ni makaburini, mahala pale pale makutano ya Moko na watu wake wawili, mwanamke na mwanaume. Alijiita Mwamba, hatimaye amelala. Sauti ya Moko asikia akisema. Kila mtu anashangaa imekuwaje? Nani ambaye alikuwa ameweza kumaliza Max? Ni mtu ambaye alikuwa katili sana. Alijificha kwenye kivuli cha msaada, lakini nyuma ya pazia alikuwa ni mtu mshenzi sana. Ametoa roho za watu wengi mno, ingawa walio wengi hawajui jambo hilo. Mmoja kati ya wale wawili akasema, naye alikuwa ni mwanaume. Atalipa yote.
aliyokuwa ameyatenda. Sasa basi, rasmi nataka kuanza kuwatoa jasho wote waliokuwa wamehusika na dhambi takatifu. Mtumishi wa Mungu Lazaro David, wewe ni mtu wa kwanza kabisa kuuawa, kwani ni miongoni mwa watu waliokuwa wamehusika kwa dhuluma ya mali nilizokuwa nimezipambania kwa jasho na damu, kisha kumwachia Andrea. Alisema Moko baada ya kuweka utuo. Akamulika tochi yenye mwanga mkali sana, nao ukagonga kiganja chake. Mkononi mwake alikuwa ameshika picha ambayo ilimuonesha mtumishi wa Mungu Lazaro David. Kwenye picha hiyo alikuwa akitabasamu huku akiwa yuko ndani ya vazi takatifu ambalo ni joho. Akawasha kiberiti akateketeza kwa moto wa sigara ambayo alivuta kwa sekunde chache tu baada ya kufyatua njeti. Akashusha kofia ya jaketi lake kisha akatoa izini watu wa sambaratiki wasisite kuja tena sehemu hiyo kama ilivyo ada. Muda ule ule walikubali kufanya hivyo, wakatoweka. Nahisi mapigo yangu ya moyo kwenda mbio mbio. Pia nina wingi wa hofu moyoni mwangu. Nahisi hatari iko mbele yangu mke wangu. Ni ndani ya jumba la kifahari la mchungaji Lazaro David. Hali ikawa dhaifu hali. Kuna hali isiyo ya kawaida inaendelea ndani ya mwili wake, jambo ambalo linapelekea akose amani ya moyo. Usingizi ukapotea kabisa. Maneno hayo aliongea kumwambia mke wake baada ya kumuuliza kwa nini yupo tofauti na siku nyingine. Hilo ni pepo mume wangu. Nafikiri ni wasaa wa kusali ili pepo hilo liweze likae mbali kabisa na nyumba yetu. Damu ya Yesu Kristo itulinde dhidi ya ibilisi mbaya anayetaka kututia majaribuni. Shika Biblia nami nishike Biblia, kisha tupige magoti na tusali kwa imani kubwa sana. Mungu wetu aliye juu atayajibu, na nina imani kwamba kila kitu kitakuwa sawa tu. Alisema mchungaji, mke wa mtumishi Lazaro David ambaye yupo kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Alikubali jambo hilo la kusali. Wote walichukua Biblia wakapiga magoti pembeni mwa kitanda kisha wakaanza kuomba hadi kunena kwa lugha. Maombi hayo yakadumu kwa dakika 10 pekee. Sasa wakalala. Safari ya kuanza kuusaka usingizi rasmi ikawa imeanza. Wakati huu huku nje ya jumba lake kishindo kilisikika na kumfanya mlinzi ambaye alikuwa amejipumzisha kwenye kiti akiwepo katika majukumu yake ya kila siku alishtuka kusikia kishindo hicho. Mbwa nao walikuwa wakibweka kwa mbwembwe kweli kweli, licha ya kwamba walikuwa wamefungwa minyororo. Mlinzi huyo akahisi hali isiyokuwa shwari muda huo. Ghafla akatoa bunduki yake anayoitumia kuweza kulindia, akaenda kwenye banda la mbwa kuwafungulia ili wamsaidie kubaini hatari gani ambayo ilikuwa katikati yao. Kile kishindo ni cha nani? Alipofungua banda, umeme nao uliokuwa ukiangaza jumba hilo ndani na nje kwenye kuta ngumu ambayo ilikuwa imejengwa kuzunguka jumba hilo ulizimwa. Giza nene likatawala. Ikiwa muda huo huo mchungaji Lazaro na mkewe wanakurupuka kitandani na kupapasa papasa kwenye giza nene ambalo liwafanya wasionane. Wanataharuki sana. Mchungaji akajikuta akiwa anaomba kwa mara nyingine tena, akanena kwa lugha. Dakika 5 baadaye umeme ulirejea, na hapo ndipo alipofumbua macho kwa tabasamu akiamini kwamba Mungu ametenda miujiza. Lakini baadaye akashangaa kuto kumwona mumewe, huku damu nyingi zikiwa zimetapakaa sakafuni. Akiwa na wingi wa hofu akateremka kitandani, akaifuata damu ile huku akiwa anaogopa michirizi ya damu ikamtoa mpaka nje ambako alikutana na maiti nyingine, maiti ya mlinzi na maiti ya mbwa wao, isipokuwa maiti ya mumewe hakuiona. Je, baada ya Lazaro atafuata nani? Unakumbuka uhusika wa nyuma? Je, Inspector Magdalena atafanikiwa mpango wake? Yote tutaendelea kuyajua ndani ya sehemu hii ya pili ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la The Return of Mocco. Natumai enjoy sana. Kama enjoy basi hakikisha usubiri kwa YouTube channel ya Simulizi Mix, jipatie mpaka mwisho pale WhatsApp 0677 062 012, lakini pia jipatie simulizi mpaka mwisho ki VIP kwa kujihudumia mwenyewe ndani ya SMix app. Kama unatumia simu ya Android, ingia Play Store, search SMix app, ipate application yetu hiyo, halafu huko ndani utapata simulizi hii mpaka mwisho kabisa, haina kusubiri huko. Tunaendelea na sehemu hii ya pili, msimu wa pili, simulizi ikiwa ni The Return of Mocco.
Yeye. Ndio, awali nilihisi kwamba sio yeye. Sasa nimeamini kwamba ni yeye kabisa. Nchi ishakuwa moto hii. Juzi juzi Maxi, leo hii Lazaro David, tena mtumishi wa Mungu. Kuna kitu hakiko sawa kabisa. Alafu wanakufa wale matajiri. Yaani watu wenye pesa zao tu. Kwa hiyo tukatoe taarifa kituo cha polisi au tukaushe tuendelee tu na mishemishe zetu? Wewe hebu acha ujinga fara wewe. Una kipi cha kujielezea wewe? Una hamu ya kukaa ndani, si ndio? Umeshajua huu ni msala alafu eti unataka kujivika ili uonekane kwamba una akili sana. Chunga sana wewe. Siku zote watu wema huwaga hawadumu hata kidogo. Ni vijana wawili, kila mmoja wao alikuwa na kwama lake lilokuwa limejaa takataka wao. Mbele kwa nyuma alfajiri hiyo saa 11 alihataruki kagonga mioyo yao baada ya kuona maiti mtaloni ikiwa iko uchi wa mnyama. Walipoitazama waligundua sura ya maiti hiyo sio ngeni machoni mwao. Ilikuwa ni sura ya mtumishi wa Mungu Lazaro David aliyetembelewa na Mocko usiku wa jana yake. Hatimaye maiti yake inaonekanika huku ikiwa kwenye hali ya kudhalilishwa sana. Jamaa hao vijana wavuja jasho, watu wa kwanza kabisa kushuhudia maiti hiyo, waliamua kuondoka zao kwani hawakuwa na la kufanya. Waliogopa mambo mengi ambayo pengine yangetokea kama wangeenda kutoa taarifa kituo cha polisi uwepo wa maiti hiyo. Kadri muda ulivyozidi kwenda, kila mpita njia aliyekuwa anapita karibu na mara hapo ulipo mwili wa Lazaro alipigwa na bumbuazi. Hatimaye taarifa ikasambaa kwa kasi mpaka ikawafikia polisi. Si hao tu, bali hata jiji lote pia likawa limesikia taarifa hiyo tata. Hakuna aliyeamini kwa haraka haraka, hususani wale waumini wa kanisa hilo. Hata walioamini walijikuta wakibwaga machozi. Lilian anakuwa ni mmoja kati ya watu walioshtushwa sana na habari za kifo cha mtumishi wa Mungu yule. Kwa aina ya kifo alichokuwa amekufa, akaamini fika Mocko amerejea na sasa anaanza kufanya kazi yake. Na sasa itakuwa bado zamu yake tu. Hivyo akaona upo umuhimu mkubwa wa kutafuta walinzi mashuhuri watakaoweza kumlinda kuhakikisha kwamba anakuwa salama muda wote. Vigezo: awe mlinzi professional mwenye vifaa vya kisasa, uzoefu ndo kitu kingine cha msingi. Si mlinzi mmoja. Alipendezwa kupata walinzi 6 na wote wawe na uwezo wa hali ya juu. Aliamua kufanya hivyo baada ya kuhofia gharika la muuaji Mocko. Mafuriko ya muuaji Mocko. Akampigia simu jamaa mmoja aliyefahamika kwa jina la Danko. Huyu hupenda sana kujiita mtoto wa mjini. Anajua kila sehemu penye maslahi. Lilian aliamini huyo mtu atamsaidia kupata watu hao waaminifu kwa urahisi sana. Muda huo kijana Danko alikuwa amemaliza taratibu zote za udalali wa kontena alilokuwa amerahisisha upatikanaji. Alipokea pesa ndefu sana kwenye misheni hiyo. Mara akatabasamu baada ya kuiona namba ya Lilian ikiwa imempigia. Furaha mtindo mmoja moyoni mwake, akiamini dili jingine hilo linakwenda kutiki. Akapokea kwa mbwembwe na wingi wa tabasamu. Madam Lilian. Danko uko wapi? Akauliza Lilian. Niko hapa hapa mjini, nipe dili. Naomba nikutane Ngome Hoteli na mazungumzo na wewe. Hakuna tabu, saa ngapi sasa? Jioni ya leo. Sawa. Nitajitahidi kuweza kuzingatia. Muda ulifika, wawili hao wakawa wamekutana ni ndani ya Ngome Hoteli, wakachafua meza kiasi chake huku wakiwa wanapiga soga za hapa na pale. Hatimaye wakaenda kwenye pointi ya msingi ambayo ilipelekea wao kukutana. Danko akadai hiyo ni kazi nyepesi sana upande wake. Akaenda mbali zaidi kumwahidi kwamba atamtafutia walinzi ambao ni wenye sifa zote za kazi zao. Nitafurahi sana, akasema Lilian huku akiwa anaonyesha imani juu ya kijana Danko. Mazungumzo mengine yakawa yamechukua nafasi upande wao. Waliongea wakacheka, lakini Lilian alipokuwa amekumbuka ujio wa Mocko si wa heri kwenye maisha yake, alijikuta akinyong'onyea. Alipoteza furaha kabisa moyoni mwake. Jioni hiyo jiji la Dar es Salaam linagubikwa na hali ya hewa ya mawingu. Kaubaridi kwa mbali kalipenya kwenye miili ya wakazi wa jiji hilo ambalo wamezoea hali ya hewa ya joto. Hata hivyo, kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, mawingu mazito yakaendelea kutamalaki. Hatimaye manyunyu mepesi yakawa yameanza kunyunyizia jiji. Punde si punde, mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali ikaanza kunyesha. Radi na ngurumo nazo zikashika hatamu. Mvua ikaendelea mpaka inafika saa 4 usiku. Ilikuwa ni mvua kubwa sana ambayo ilikuwa imepelekea jiji lote kuzizima.
Magari yakawa adimu barabarani. Hata watu pia nao wakawa wamejifungia majumbani mwao. Vile vile baadhi ya maeneo umeme ulikatwa. Hivyo giza likawa limetanda mitaa kadha wa kadha. Lakini licha ya jiji kupoa, watu kuadimika, inakuwa tofauti kabisa upande huu. Ni kwenye makaburi, eneo lile lile makutano ya MOCKO na watu wake. Miale ya radi ikawa inamulika kwa pupa sana eneo hilo. Habari wanayo, MOCKO aliongea. Umekuwa homa ya jiji. Sauti ya mtu mwingine ikasikika ikisifu kazi chafu anazifanya MOCKO tangu aingie mjini. Wote wakaonekanika kuvaa majaketi makubwa yaliyokuwa yamefunika sura zao kwa asilimia kubwa. Ghafla mmoja wao akajifunua. Sura zao zikawa zinaonekanika kwa mbali pindi mwanga wa radi ulipokuwa unamulika. Kuna taarifa mpya kiongozi, alisema jamaa huyo. Ipi hiyo Alexandra? Inspector Magdalena, kuna kazi nataka kuifanya kuhusu Andrea na yule mwanamke anaishi naye. Akajibu, ni yule yule kamanda Alexandra Benko. Kumbe ndo anayewasaliti makamanda wenzake chini ya uongozi wa IGP Makalinga katika harakati za kumsaka MOCKO. Anataka kufanya nini tena? Akauliza MOCKO. Nipe nafasi nyingine, kesho nitakuja na majibu sahihi. Sawa, hakikisha unafanya haraka sana iwezekanavyo. Sitokuwa na huruma na mtu yoyote atakayejaribu kucheza na familia ile, akasema MOCKO kwa hasira sana. Afuataye akauliza Alexandra Benko, askari msaliti. Jeba, nataka kufuata kuonja udongo wa kabri, lakini usiku wa leo sitafanya chochote kile, naisubiri kesho kwa hamu kubwa sana. Akajibu MOCKO. Watu hao wakawa wamesambaratika, kila mmoja akajua hamsini zake. MOCKO hayajulikani makazi yake ni wapi. Hata Alexandra na mwenzake hawakujua wapi mtu huyo anapoishi, na je, amewajuaje watu waliohusika na kwa namna moja ama nyingine kushiriki dhambi takatifu ya kumpokonya mali Andrea, wakifuata shinikizo la Madam Lilian Emerson. Huyu ni mtu hatari sana, Alexandra Benko aliongea. Wako ndani ya gari na mwenzake ambaye ni mwanamke, ambapo yeye hakuweza kutambulika kwa urahisi, kwani licha ya kuvaa jaketi pia uso wake ulizidi kufichwa kwa kuvaa kininja. Zaidi ya hatari, hatabiriki. Hivyo hata sisi tunatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu kosa moja linaweza kuharibu kabisa maisha yetu. Ni kama roho yake imetibuka nyongo, alijibu mwanamke huyo. Hilo ndio jambo la msingi, ila sasa kuna kitu hakiko sawa. Naomba ushauri wako. Jambo gani Alexandra? Kitambulisho changu cha kazi kimepotea. Kilipotea siku ile ya tukio la kumua Inspector John. Nawaza itakuwaje kama kitakuwa kiliokotwa na kamanda mwenzangu na kikafika kwa mkuu. Kitambo sana tangu Johnny apoteze maisha, kwa hiyo laiti kama ingelikuwa wamekiokota basi tayari ungekuwa umeitwa kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Iweje kitambulisho chako kionekanike sehemu ambayo hukushiriki kama kamanda aliyekuwa amefika eneo la tukio kwa ajili ya tukio? Wewe ulienda pale kwa nia kuweza kumaliza John. Hivyo hakuna kilichotokea, na ndio maana majukumu yako unaendelea kuyatekeleza tu kwa wakati pasipo hata shaka yote ile. Alexander akashusha pumzi ndefu baada ya kusikia maneno hayo. Ni kama alimwingia moyoni na kuamini kuwa hakuna kilichotokea baada ya kudondosha kitambulisho chake cha kazi. Na sasa polepole wakaondoka eneo la makaburini, lakini kesho yake asubuhi Inspector Alexander anafika kwenye eneo lake la kazi, anatia saini kwa daftari la mahudhurio. Wakati anaendelea kudondosha saini, ghafla anaguswa begani nyuma yake na kumfanya ageuke. Uso kwa uso anakutana na mkuu wake IGP Makalinga, ambapo mkononi mwake Makalinga alikuwa ameshika kitambulisho cha Inspector Alexandra. Alexander kashangaa kuamini macho yake, imekuwaje na je mkuu wao amekipata wapi? Alexandra, ni hatari sana kusafiri kwenye jahazi moja na mtu asiyekuwa na nia njema kwenye safari. Mbali na mawimbi kuyumbisha jahazi, hata huyu mtu pia anaweza kuyumbisha jahazi nalo kupelekea kuzama, akasema IGP Makalinga huku uso wake ukiwa umekasirika sana. Nini unamaanisha mkuu? Alexander kamuuliza. Kipindi kirefu sana tumekuwa tukipata shida kumjua mtu ambaye anashirikiana na MOCKO. Inakuwaje MOCKO anapata taarifa zetu nyeti sana? Sasa tumejua kwamba wewe ndio mhusika wa kwanza kabisa licha ya kuwepo wahusika wengine. Kwa hiyo utatoa ushirikiano wako, utataja wapi alipo MOCKO, ni nani na nani anaoshirikiana nao, achilia mbali kuhusika na kifo cha Inspector John Mponda. Pia Utamtaja mtu ambaye amehusika kwenye udanganyifu wa kifo cha Mocco, tabia ambayo imekuwa ni endelevu kwake. Utawajibika, ni amri sio ombi, akasisitiza IGP Makalinga sambamba na kumvisha pingu Kamanda Alexandra ambaye alimwahidi Mocco kwamba siku hiyo atafanya kazi kumchunguza Inspector Magdalena anataka kufanya nini kwa Andrea, nini kitawakuta. Mambo yanakuwa sio mambo. Bado tupo katika sehemu ya pili, msimu wa pili, kuendelea kufuatilia nini hasa kiliendelea. Sawa, nipo tayari kukupa ushirikiano kamanda, lakini najua sitoweza kuishi tena, alisema Alexander akimwambia IGP Makalinga. Wakati huo Magdalena hakusema neno lolote ile zaidi ya kumsukumia tu lock up, kisha akafunga kufuli zito. Aliacha likining'inia akaenda kuendelea na majukumu yake. Ikibidi mpigie simu Inspector Magdalena. Ndani ya muda mfupi tu Maggie akawa amewasili kituoni. Habari njema na yenye kushangaza ni pale ambapo alipokuwa amesikia taarifa kwamba msaliti nambari moja amepatikana. Maggie akauliza, je, ni nani huyo msaliti? Akawa ametajiwa ni Kamanda Alexandra Benko ndio msaliti. Umewezaje kumtambua? Akauliza tena Magdalena. Subiri, kuna kazi ya mwisho hapa nataka kuweza kumalizia, kila kitu kitakuwa wazi, akajibu IGP Makalinga. Kwa kuwa Magdalena alikuwa na ratiba ya kuelekea mtaa ule anaoishi Rebecca na Andrea, basi hakuwa na budi kuelekea kuanza kazi ya kuchora ramani namna ya kuweza kusambaratisha penzi la Andrea na Rebecca, kisha atimize azma yake na kumkumbusha Andrea ya nyuma nini kilitokea. Kwani kufilisika kwake ndiko ambako kumepelekea kuleta balaa jipya mjini, kuzuka mauaji yale yale ya kutisha aliyowahi kuyafanya Mocco, na amerejea. Kwa usafiri wa kodi taxi, huku akiwa amevaa mavazi ya kiraia, nywele zake za singa akizilaza kwa nyuma, vazi zuri kabisa lenye kuvutia ambalo lilikuwa limemfanya azidi kuonekanika mrembo maradufu. Inspector Magdalena alifika mtaani hapo. Alipokuwa ametelemka kwenye taxi tu, vijana wa ule mtaa macho yao yote akamtupia yeye. Walijikuta akiwa anammezea mate, maana ilikuwa ni sura ngeni kabisa upande wao, ni sura mpya kabisa mtaani kwao. Alikuwa tofauti sana na mabinti wa mtaa huo wa Uswahilini. Sasa mavazi na muonekano wa rangi yake na sura vilitanabaisha kabisa kwamba yeye sio binti wa Uswazi. Alipoteremka kwenye taksi aliegemea akawa anatizama huku na kule kana kwamba kuna mtu ambaye alikuwa akimtafuta. Punde pembeni yake alipita jamaa mmoja. Jamaa huyo akatii wito. Baada ya kubadilishana salamu, Inspector Magdalena akamuuliza, "Samahani, wewe ni mwenyeji wa mtaa huu?" Ndio, karibu sana. Asante sana. Kuna kitu ambacho nataka kujua kama utojali. Kitu gani hicho? Zungumza tu nitakusaidia. Na unataka nyumba ya kupanga? Unataka kuanzisha biashara mtaa huu au ni kitu gani hicho? Magdalena tabasamu kidogo kisha akajibu, yote hayo hapana. Ila nataka kumuulizia Andrea, bila shaka utakuwa unamfahamu. Andrea, huyu msanii kipofu? Ya, huyo huyo. Anamfahamu sana ise. Unamhitaji? Wewe ni promoter nini? Swali hilo likampa wazo la ghafla Magdalena. Akawaza itakuwa moja kati ya njia nyingine rahisi ya kuweza kumteka Andrea na kujenga naye mazoea atakayozaa mapenzi. Hivyo aliitikia, alikiri kwamba yeye ni promoter. Alienda mbali zaidi kujinadi kwamba amevutiwa sana na kipaji cha Andrea, hivyo amefikiria kumsaidia kimziki ili aingize pesa kupitia talanta yake. Jamaa alifurahi sana, alipiga makofi na kumpa mkono wa hongera na kumueleza kwamba kuhusu Andrea amepata bonge moja la msanii. Hivyo wote watakuwa wamelamba dume. Kijana Andrea kipaji chake cha kuimba tayari kilikuwa kimemjengea imani na wakazi wa mtaa, vile vile marafiki wa kila rika. Alipendwa sana kuliko kawaida. Yote hayo kwa sababu ya kipaji chake, muonekano wake na tabia yake njema. Hivyo ndio ilikuwa silaha yake. Twende basi nikupeleke, alisema jamaa. Magdalena akamfuata. Walipofika nyumbani walimkuta Andrea na Rebecca wakiwa naimba pamoja, kwamba alikuwa akipiga gitaa huku Rebecca akiwa naimba kwa hisia kali sana wimbo mzuri wa mapenzi. Magdalena akabaki akiwa amesimama akiwa anatizama pembeni, na yule jamaa aliyekuwa ameongozana naye, wote walikuwa hapo kwenye tabasamu. Walipokuwa wameweka tuo, walikaribishwa na wakaketi. Yule jamaa kwanza kabisa akawapongeza kwa kuimba vizuri, na jambo la pili akawaeleza ujio wa Magdalena. Siku zote Mungu Waga mtupi mja wake. Kama kuna kitu ambacho Andrea alitakiwa kuweza kukipata basi na hiki ni mojawapo. Huyu mwanamke ni mtu ambaye alikuwa amevutiwa sana na kipaji cha Andrea. Hivyo akapenda kusimamia kipaji chake. Kazi yake au jukumu lake yatakuwa ni kumtafutia show au kurekodi nyimbo zake kadha wa kadha, lakini pia yeye kama msimamizi atasaidia mambo mengi sana, hasa hasa uendeshaji wa maisha yake. Jukumu lote litakuwa liko juu ya huyu mwanamke. Sasa sijui mnalipokeaje hii habari. Jenerali alikwambia kwamba sisi tunamtafuta mdhamini au msimamizi? Akauliza Rebecca kwa jazba, huku uso wake ukiwa umejaa hasira na ghadhabu. Rebecca, hebu tu. Andrea alitaka kusema jambo lakini Rebecca akamzuia asizungumze lolote lile. Akaenda mbali zaidi na kuwatimua watu hao, jamaa hao sambamba na Magdalena. Ondokeni, tokeni hapa, tokeni bwana. Akafoka Rebecca, jamaa na Magdalena walitii matakwa ya Rebecca. Waliondoka kwenye taksi ile ambayo alikuwa ameingia nayo Magdalena mtaani hapo. Ah, ngoma ngoma ise. Yule mwanamke anaonekana kama ni mtata sana, ise mnaishi naye. Baada ya kufika Magdalena akamgeukia jamaa huyo kisha akasema hivyo. Jamaa akashusha pumzi kisha kajibu, kusema ukweli uwaga ni mtata linapokuwa limefika swala la kutaka kuweka mazoea na Andrea. Nafikiri anampenda sana kuliko hata anavyoipenda roho yake. Magdalena akazama kwenye mkoba wake wa bei chafu, akachomoa noti kadhaa za fedha akampatia kijana huyo kama shukrani ya ukarimu wake. Sasa wakaachana. Magdalena akatoka ndani ya mita hiyo. Wakati yupo ndani ya gari anarudi nyumbani, aliwaza atumie mbinu gani nyingine jinsi ya kuweza kumwingia Rebecca ili ikawe kazi nyepesi sana kumpata Andrea. Majibu hakupata licha ya kufikiria kwa muda mrefu mno pasipo kupata majibu, mpaka anafika nyumbani hakuna alichokuwa ameambulia. Hatimaye giza likatanda, wasaa ule ule wa Moko kukutana na watu wake uliwadia. Ajabu, Moko alijikuta yuko yeye tu na yule mwanamke ambaye bado hajulikani ni nani. Huyu mtu yuko wapi? Moko aliuliza. Hata mwenyewe sijui. Isitoshe sio kawaida yake kuchelewa kiasi hiki. Lakini na wasiwasi huenda kuna tatizo ambalo limemkuta. Lipi? Sijui, ila nahisi tu. Basi ondoka, hakikisha kesho unaonana naye. Na pia awe na majibu kuhusu kuto kutokea siku hii muhimu na adimu sana kwa upande wetu, kwani ni siku ya kufurahisha mioyo yetu. Kwa nini unasema hivyo bwana? Aliuliza mwanamke mmoja kwa taharuki, kwani alihisi kuna balaa ambalo Moko anataka kulifanya lakini sivyo ambavyo ubongo wake ulikuwa umefikiria. Moko akatoa briefcase kisha akamkabidhi mwanamke huyo akapotea. Na imani utafurahi na utazidi kuwa mwaminifu. Utaendelea kuunga mkono juhudi zangu mpaka pale lengo langu litakapokuwa limetimia. Baada ya kumkabidhi, Moko akawa amesema maneno hayo. Naahidi kuwa nayo bega kwa bega Moko. Niko tayari kabisa kupoteza maisha yangu kuliko kutaja siri za uwepo wako, alijibu mwanamke huyo. Je, ni nani na kwa nini anashirikiana na Moko? Basi sawa. Upande wa pili ndani ya ukumbi wa starehe, Jeba yuko na binti mrembo wa kuitwa Rosie. Ni mwanamke ambaye aliwahi kumuumiza. Alimfilisi pesa zote alizowahi kuzipata kutoka kwa Madam Lilian. Mgao ulikuwa umepotea baada ya kukamilisha kazi waliokuwa wametumwa kumua Andrea. Baada ya Rosie kutoweka kusikojulikana na pesa za Jeba kwenye moja kati ya hoteli ambayo alikuwa ameamua kwenda kula bata, akijaribu kwenye maisha yale yale magumu, maisha yaliyomchapa kiasi cha kuangukia kwenye kazi ya kuosha magari. Ni maisha ambayo hakuwahi kabisa kufikiria. Hivyo akamwona Rosie ni adui mkubwa sana kwa maisha yake, kwani alizama kabisa ndoto yake ya kuwaga umaskini kama walivyo watu ambao walikuwa naye, kutekeleza dili chafu kutoka kwa Lilian Emerson, dili ambalo kwa hakika linaweza kuyabadili maisha yao, ikiwemo Banza marehemu mtumishi wa Mungu Lazaro David Didito na wengine kibao. Leo hii Jeba na Rosie wanaonekanika kuwa pamoja ndani ya kumbi moja maarufu jijini Dar es Salaam. Jeba anamvisha pete mchumba Rosie, binti huyo ambaye alimtafuta kwa siku nyingi akiwa na dhumuni la kutaka kumuua, akiamini kwamba atakapokuwa amefanya hivyo basi moyo wake utaridhika. Mengi alisema, lakini Rosie alihitaji kuweka kila kitu wazi kuhusu kitendo hicho alichokamua kufanya na kumwachia majonzi makubwa Jeba Akasema hayo pindi zoezi hilo la kuvishwa pete itakapokuwa limefika tamati. Ingawaje wakati watu hao waliokuwa wamehudhuria sherehe hiyo walionekanika kusubiri kwa hamu kubwa sababu hiyo, huku upande mwingine ndani ya wigo wa makaburi picha ya kijana Jeba ilikuwa mikononi mwa Mocko ikiteketea kwa moto. Ni ishara kwamba sasa ni zamu yake kufa. Mambo hayo. Ilikuwaje Rose akatoweka na pesa zote za Jeba? Na je, yule mwanamke yuko wapi? Pia yuko wapi Imerida? Tukutane katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya tatu msimu wa pili ndani ya SMix Hub. Sasa hivi unaipata kwa bei ya rejareja au kwa bei ya jumla, unaipata yote msimu wa pili mpaka mwisho ndani ya SMix Hub. Tukutane katika sehemu ya tatu kujua nini kiliendelea.